Karibu mwana SNS popote pale ulipo, ni siku nyingine tena hii hapa kwenye GPS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi. DJ Sma na udhuru leo hii, kwa hiyo tupo hapa na tumwakilishe vyema bila shaka. Wiki iliyopita kwenye vipindi vyetu vya GPS tulikueleza kuhusiana na platform ya SNS Premium na tukaeleza ni sehemu ambayo utakuwa unapata content ambazo hujawahi kuzipata sehemu nyingine yoyote. Lakini kuna maswali yalikuwepo, mojawapo ni kwamba kwa watu wa nje wanawezaje kuwa wanalipia muda ukifika. Shaka ondoa, hii ni issue ya kimataifa kabisa. Kwa hiyo popote pale ulipo duniani utaweza kufanya subscription na ni rahisi kabisa kujiunga. Kwa hiyo tutakuwa tukikueleza muda ukifika utaona itakavyokuwa rahisi kuweza kusubscribe na kuwa moja kati ya watu watakaokuwa na enjoy content mbalimbali. Tulieleza zaidi wiki iliyopita nini utakachokipata na kwa kweli ni vitu vingi vinakuja, kwa hiyo jiandae kwa sasa. Kupitia Instagram unaweza ukafollow account ya SNS Premium kama ilivyo SNS Premium, huko kunakuwa kuna updates zaidi mara kwa mara. Sawa. Henry, tulikumiss bana last time.
Ya, ni kweli nilikosekana, nilikuwa safari kidogo kwa watu wa korosho huko Mtwara na nini.
Yeah.
Kwa hiyo kwa bahati mbaya timing zikafeli, nikashindwa kushow up, lakini leo nilisema lazima niwepo. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini sasa pia nasikitika, mimi nimekuja kama kawaida, ndugu yangu kachukua kijiti kakimbia nacho.
Yeah. Smaha yupo naye. Au sio?
Yes.
So bila shaka tuko vyema, hakuna kitakachoharibika.
Yeah.
Bwana Ali kama kawaida anawakilisha au vipi?
Yeah, yes.
So tuna mengi, hii topic ni ndefu kidogo, kwa hiyo tusipoteze muda, lakini ukiangalia kwenye TV yako hapo nyuma, kwenye TV ya upande wa Ali Masubi ni live broadcast hapo, ni matangazo ya live, ni Zelensky akiwa kwenye mkutano na waandishi wa habari katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev.
Yes, kabisa kabisa.
Anaongea hapo, na miongoni mwa kile ambacho amekiongea hapo na kabla ya kufika hapo unapoona ni kwamba Zelensky amesema yuko tayari kuachia madaraka ikiwa hatua hiyo italeta amani kwa Ukraine. Alipoulizwa ni uhakikisho gani anahitaji kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump na kama yuko tayari kuachia urais ili kupata amani, Zelensky alijibu ndio, niko tayari ikiwa ni kwa ajili ya amani ya Ukraine. Aliongeza kuwa yuko tayari pia kuachia nafasi yake endapo Ukraine itaweza kuwa mwanachama wa NATO. Zelensky alisisitiza kuwa anajali zaidi usalama wa Ukraine kwa sasa badala ya kutazama miaka mingi ijayo. Pia alibainisha kuwa kubaki madarakani kwa muongo mmoja si ndoto yake. Zelensky alizungumzia pia madai ya Marekani ya kutaka sehemu ya madini adimu ya Ukraine, suala ambalo Trump aliwahi kusema linapaswa kuwa sehemu ya makubaliano kwa sababu ya msaada mkubwa ambao Marekani imetoa kwa Ukraine katika vita dhidi ya Urusi. Ingawa hapo awali alikataa madai haya, sasa anasema tuko tayari kuzungumzia madini na kwamba Ukraine iko tayari kushirikiana na Marekani. Hata hivyo, Zelensky amesisitiza kuwa Marekani inapaswa kumlazimisha rais wa Urusi Vladimir Putin kusitisha vita hivi. Alieleza kuwa Ukraine inahitaji dhamana za usalama na makubaliano yaliyopendekezwa hadi sasa hayajakidhi matarajio yao, ingawa mazungumzo yanaendelea. Zelensky alitoa shukrani kwa utawala wa Biden na Trump kwa msaada wao wa Ukraine, akisema anahitaji Trump kuelewa hali ya Ukraine na kutoa dhamana za usalama kwa taifa hilo. Pia alisema kuwa amemkaribisha Trump kutembelea Ukraine, akisema ningependa sana awe hapa, lakini akakiri kuwa ziara hiyo haijafanyika. Aliongeza kuwa ikiwa Trump hatakuja, huenda yeye mwenyewe aende Washington kwa mazungumzo ambayo yatakuwa na manufaa makubwa. Akizungumzia mazungumzo ya kumaliza vita, Zelensky alisema suala la Ukraine kujiunga na NATO litajadiliwa, lakini hakuhakikishia jinsi mazungumzo yatakavyomalizika. Alisisitiza kuwa Ukraine si mwalikwa tu kwenye mazungumzo hayo, bali ndio inayoongoza viongozi wa Ulaya, kwa sababu sisi sehemu ya Ulaya. Sisi ni sehemu ya Ulaya, alisema. Pia alieleza kuwa ni muhimu viongozi wa Marekani washiriki kwa kuwa Marekani ni msaada mkuu wa Ukraine katika Vita hivyo. Zelensky alizungumzia mkutano muhimu unaofanyika Ukraine na viongozi wa Ulaya ambapo atajadili mikakati ya usalama kwa wiki chache zijazo, akisisitiza kuwa Ukraine inahitaji msaada wa kudumu kutoka Ulaya na Marekani. Ukraine inakabiliwa na mashambulizi makali kutoka Urusi. Usiku wa Jumamosi, Urusi ilifanya mashambulizi makubwa zaidi, shambulizi kubwa zaidi la drone tangu vita vilipoanza Februari mwaka 2022 kwa droni 267 kushambulia maeneo 13 nchini Ukraine. Mashambulizi hayo yalisababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu na vifo vya takriban watu watatu, ingawa idadi kamili haijafahamika. Kremlin imetoa maoni pia kuhusu matamshi ya Trump dhidi ya Zelensky, ambapo Trump alimuita kiongozi wa Ukraine dikteta asiye na uchaguzi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema Trump alikuwa na sababu za kueleweka kwa kumuita hivyo, kwa kuwa Zelensky ameendelea kutoa matamshi yasiyofaa dhidi ya Trump. Sasa tuanze na kile ambacho kwa wiki iliyomalizika imekuwa ni story kubwa na ndio niliyomalizia Zelensky kuitwa na Trump dikteta asiye na uchaguzi, a modest comedian ambaye alitafuta njia ya kuchota pesa za Marekani na kuzitumia atakavyo yeye, na akamshutumu kwa mambo mengi sana, lakini yale maneno yaliwashangaza watu wengi kwamba inakuwaje Trump anamkejeli kiasi hicho bwana Zelensky. Tunafahamu kwamba msimamo wake si wa kuendelea kumpa msaada kama zamani. Sasa hivi kama ambavyo umeona, nipe nikupe, na kile tulichokupa tafuta namna ya kurudisha vile vile. Lakini kauli hii iliwashangaza watu wengi, na Zelensky bado hajajibu kwa, naona kama yuko amesema amekuwa mvumilivu, amekuwa mpole, sababu maneno ambayo Trump aliyesema kwa mtu mwingine angeandika barua refu sana kumjibu kwa hasira. Tuanze na hapo. Trump kwa nini amebadilika ghafla hivi na kuanza kuongea maneno harsh sana kwa Zelensky?
Sky, mimi si binafsi sioni kama Trump amebadilika, lakini Trump ndivyo alivyo. Wote tunafahamu Trump ni mtu outspoken. Mimi tofauti na watu wengine wote, mimi nimeshangaa watu kwa nini wanashangaa Trump alichokifanya. Yani mimi binafsi, yani kuna wakati fulani Trump akiwa ni sitting president aliwahi kumita majina mabaya sana rais wa Korea ya Kaskazini, no, Kim Jong Un. Aliwahi kumuita Little Rocket Man, yani alimuita majina fulani ya dhihaka mengi sana. Na watu wa North Korea hawakuipokea vizuri sana, lakini tunafahamu kwa muda mrefu Trump amekuwa akimuita Joe Biden Sleepy Joe. Unaona, huyu ni rais wa Marekani ambaye amechaguliwa na Marekani, lakini yeye siku zote amekuwa akimuita Sleepy Joe. Na hii Sleepy Joe ni dhihaka, sio kwamba Sleepy Joe kwa maana ya, yani ni dhihaka ya kwamba ni kama rais fulani ambaye amelala na vitu kama hivyo. Lakini kama haitoshi, Trump huyu huyu amesha mara kadhaa amenukuliwa akiwashambulia viongozi na mataifa mbalimbali. Japokuwa nafikiri hata si wa Afrika tunafahamu kuna wakati we were on the receiving end ya ridicules za Trump kwa kuhusu Afrika na vitu kama hivyo. Nakumbuka ile jina la shithole na vitu kama hivyo. Kwa mimi binafsi sishangai Trump kumblast na kumuita majina Zelensky, na in fact Zelensky amechelewa au la, alikuwa anamu underestimate Trump. Na nasema hivi kwa sababu wakati wa utawala wa Biden, Zelensky ilifika hatua anaamini yeye kupewa msaada na Marekani ni lazima. Yaani sasa Zelensky kwenye akili yake anaamini ile vita sio yake, anapigana kwa niaba ya nchi za Ulaya kama anavyosema Liberal Democrats, I mean, kwa ajili ya haki za kiliberali na demokrasia ya Ulaya pamoja na Marekani. Kwa hiyo ana haki ya kupewa msaada muda wowote anaotaka. Na Mwaka mmoja nafikiri au miezi michache, wakati taifa la Marekani linaelekea kwenye uchaguzi, kutokana na ule mvutano wa Marekani kutokutoa msaada, Zelensky aliongea kwenye simu na Joe Biden, na ile simu haikuwa nzuri kwa sababu Biden anasema ni Zelensky ni kama sasa analazimisha, yani anatumia nguvu sasa na anaongea kidogo, staha inakuwa inakosekana. Sasa ukitoka hapo, Trump wakati wa campaign alimuita Zelensky the greatest salesman of all time, kwamba huyu bwana yani ni kama mtu wa mauzo hivi, yani anakuja hapa anapiga maneno, akipiga tu maneno anaondoka na billions of dollars. Kwa hiyo akawa anasema yani katika watu ambao, na in fact hata hili swala la kwamba amewahi kuwa comedian alishawahi kulisema huko nyuma. Kwa hiyo hiki alichokisema juzi kinatokana na Zelensky sasa ni kama alighadhabishwa na kitendo cha Marekani hasa Trump kuanza kuzungumza na Putin. Na kuna namna yeye anaiview dunia na anaona kwamba Putin ni mtu ambaye anatakiwa kupuuzwa na hana muhimu wowote. Yani umuhimu unatakiwa uelekezwe kwake yeye na Ukraine, then baada ya hapo ndio Putin aangaliwe. Sasa kwenye muktadha huo alianza kama vile kumkashifu Donald Trump, kitendo cha Marekani kuzungumza na Putin na kusema Donald Trump anaogelea kwenye dunia, tunasema yani anaogelea kwenye wimbi la disinformation of Russia. Yani ni kama Warusi wamemfidi vitu halafu na yeye amevichukua anaenda navyo tu. Sasa hili ni tusi kwa rais wa Marekani, maanake unachotaka kusema anavyovisema hana uhakika navyo, hana namna ya kuverify, yeye amevibeba kutoka kwa Urusi, ameamua na yeye kuvizungumza anavyovizungumza. Mimi nilivyoona kauli za Zelensky anavyoongea kwenye ule mkutano wa Munich wa ulinzi, nili anticipate kwamba si muda mrefu Trump atakuja kumblast huyu, kwa sababu ni kama ameshindwa kutafuta njia ya kidiplomasia hasa kwenye lugha ya kudili na Trump, kwa sababu Trump sio ordinary politician, yani ni mtu tofauti kabisa. Hawa wakina Emmanuel Macron, wakina Keir Starmer, wakina Olaf Scholz na viongozi wengine wengi wa bara la Ulaya, wakina Ursula von der Leyen yule kiongozi wa kamisheni ya Ulaya, these are politician, yani hawa ni wanasiasa typical. Kwa hiyo kuna namna wao wanajua jinsi ya kuzungumza tu kisiasa, lakini Donald Trump sio mwanasiasa typical. Wote tunafahamu background ya Donald Trump. Sasa na ukiangalia wao ambavyo wanajaribu kudeal na Trump, wako makini sana kwenye kauli zao, makini sana. Wanaweza kasema hiki kitu hatukubaliani hivi, lakini wana avoid, wanasema they fall short of accusing au kumattack Trump moja kwa moja, japokuwa mimi naamini behind closed doors, yani kwenye vikao huko nyuma, watakuwa wana frustrations na watakuwa wanaongea maneno mbalimbali. Kwa hiyo mimi binafsi Sky, kilichotokea ni Zelensky kuendelea na ile ile tabia, yani yeye anaongea tu anachojisikia na yeye, baada ya kuangalia kwamba sasa hivi nadili na mtu wa tofauti, nijaribu na mimi kuloa tone yangu. Na ndio maana umeona yule nafikiri ni msemaji, sio msemaji actually, Waltz nafikiri ni advisor wa masuala ya national security, wa masuala ya usalama wa Rais Trump, ameshauri kwamba Zelensky anatakiwa kutone down criticism zake dhidi ya Marekani. Maana yake ni nini? Hicho kitu wao wanajua bosi wao kimemuudhi, na ndio maana anamwambia Zelensky aache tabia ya kuicriticize hadharani na blatantly Marekani. Sasa ukimcriticize Trump ambaye anaweza kukuataki hata kabla hujamcriticize, what if ukimcriticize? Kwa hiyo mimi niliona hiyo na imezidi kumfanya imezidi kufifisha mahusiano kati ya Trump na Zelensky. Na ndio maana jana, si kama sio jana, Trump ameongea live kabisa, anasema mi sioni haja ya Zelensky kuwa kwenye mazungumzo ya amani. Yaani imagine mazungumzo ya amani yanayohusu Ukraine, lakini Trump anasema sioni umuhimu wa Zelensky kwenye haya mazungumzo. Amewarushia kidogo maji ya moto Nani huyu Starmer wa Uingereza na Macron, kwa sababu nao wanapambana kuona namna gani wana salvage mahusiano sasa haya, lakini vile vile kuona wanavyomsaidia Zelensky. Sasa na wao kawaambia, japokuwa amesema Macron ni rafiki yangu, tuna urafiki, Starmer ni mtu mzuri, lakini hawa watu hamna walichokifanya kuleta amani ya Ukraine, which is true, kwa sababu hii vita ina miaka 3. Macron has been there. Starmer of course amekuja si muda mrefu, lakini ni nani kati ya hawa ambaye alionekana anapigania kuleta amani, yani kwamba hili jambo liishe? Wao wanaamini kwamba wanachotakiwa ni kuipump Ukraine na silaha na wanatakiwa kuendelea kuinstigate mapigano kuendelea. Ndio imani yao wao, hizi nchi za Ulaya wanaamini hivyo ndio itawasaidia. Lakini Trump anaamini kwamba inabidi haya mapigano yasimame na watu waache, watu wanakufa sana kwenye hii vita, which is true. Sasa ana haki wakati mwingine sema sasa kwenye mawanda ya kidiplomasia na engagement kati ya nchi na nchi na serikali na serikali, huwa kuna matamshi tu kidogo watu viongozi wana avoid kuyatamka ili kuto kumembarrass upande wa pili. Sasa huyo sio Trump. And wanatakiwa tu waelewe kwamba, na nafikiri ndio yuko hivyo, yani ni kutafuta approach tu sasa ya kudeal naye na kuto kumprovoke, kwa sababu yule bwana ukimprovoke yeye haoni shida, ataandika huko kwenye Truth Social wale, ataongea, yani hachagui. Kwa hiyo this is how Trump is.
Sawa sawa. Masubi, umeona ama na umesikia Zelensky ama Trump alichokisema, na sasa hivi inaonekana kabisa kwamba yeye na Zelensky kuna nyota fulani za ushirikiano ama za chemistry zimepungua.
Ndio.
Unadhani hii ina madhara gani kwa Zelensky? Kwa sababu alisema pia kwamba kama asipojiangalia ama asipofanya inavyotakiwa hatakuwa na nchi ya kuiongoza. Na kubwa zaidi of course kwenye hili huu mkutano ambao unaona hapo live, amejibu pia swala la kuwa dikteta. Amesema kwamba yeye sio dikteta.
Ya, ni kweli anaweza akajitetea kwa kuanzia hapo kusema yeye sio dikteta kwa sababu yuko kwenye martial law. Na martial law ukiangalia ndo ile sheria tunasema ya kijeshi, kwa sababu tunafahamu nchi iko kwenye vita, na hiyo martial law tunafahamu kwamba muda wake wa utawala umeshapita. Kile muda ambao ulitakiwa uishe umeshapita, ilitakiwa uitishe uchaguzi, lakini imeshindikana kuitisha uchaguzi kwa sababu ya nchi ipo kwenye vita, na wanasema kwamba japokuwa Warusi wapo kwenye vita, ila waliweza kuitisha wao. Sasa na tunajua Putin akawa kachaguliwa tena, lakini wao wanasema kwamba Zelensky yani nchi ya Ukraine ni kwamba watu wengi wako vitani na wanajeshi wako vitani, hamna utulivu. Nadhani hiyo ndio imekuwa sababu kubwa ya kuamua wasiitishe uchaguzi, japokuwa kwa maoni ya wengine wanaona kwamba uchaguzi kuitishwa ulikuwa unawezekana. Sasa hili jambo lina vitu vingi sana, kabla ya kurudi kwenye swali lako kwamba nini tunakiona kinaweza kukaa kwa Zelensky, lakini lina vitu vingi sana sana sana, kwa sababu ukiisha muita Zelensky ni dikteta, inamaanisha unahoji ule uhalali wake wa yeye kuwa yuko madarakani, ambao na huo ni udhaifu mkubwa sana wa Zelensky, kwamba Warusi wanasema sawa, mnasema tuingie makubaliano haya, tunaingiaje makubaliano na mtu ambaye muda wake wa kutawala umeshaisha? Anawezaje kufikia makubaliano makubwa sana kwa niaba ya watu wana Ukraine wakati muda wake wa utawala umeisha? Kwa hiyo kukawa kunasemekana kwamba katika yale mazungumzo ambayo yameanza huko nchini Saudi Arabia, mazungumzo ya amani, kukawa kuna tetesi, kuna moja ya kipengele inasema, kwa sababu yale ni mazungumzo sio makubaliano, bado negotiations hazijaanza, yalianza tu mazungumzo ili kuweza kuingia kwenye phase ya negotiations ambazo pengine sasa labda Ukraine na wao wangeshirikishwa. Sasa kuna moja tunasema takwa, inasemekana Warusi walipendekeza takwa kwamba iwezekane Zelensky uitishwe uchaguzi na Zelensky asili, yani apatikane rais mpya. Kama atakuwa Zelensky sawa, sijajua kama temu yake anaruhusiwa kugombea temu ya pili, ila inaonesha kabisa kwamba kuna dalili zinasema kwamba polls zake ziko chini, ile kukubali kura za maoni, watu kumkubali kumeshuka sana. Kwa hiyo kukawa kuna sehemu Warusi wanataka pawe pana rais rasmi ambaye atakayeweza atakayeweza kufikia makubaliano hayo, kwa kunasemekana hivyo. Sasa nadhani mpaka Donald Trump kuwa amefikia kauli ile na kuongea kauli hiyo ni kutokana na hiki alichokifanya Zelensky, kauli aliyoitoa kama Henry alivyosema kwamba alianzia Munich akawa ameongea vile, na ile kuongea nadhani Trump hakupendezwa. Kwa hiyo tofauti na Putin, yeye Putin walikuwa wanaongea kina Maria Zakharova, kina Dmitry Peskov ndio ambao wamekuwa wanaongea. Lakini kwa upande wa Marekani Trump hasubiri hawa watu wa chini wataongea nini, sijui kina hawa sijui security advisors, sijui kina Marco Rubio, kina JD Vance, yeye na yeye anaruka na wewe, ndo akawa kamuita dikteta. Kwa hiyo amegusa pale penye udhaifu, penye ule udhaifu ambao unaona kabisa. Lakini sasa kingine mimi ninachoona ni kwamba Zelensky ni kama alitangulizwa kama tunasema ncha ya mshale. Alitangulizwa na mataifa ya Ulaya. Mataifa ya Ulaya kwa sasa mengi sana ya European Union hawaridhishwi na kile kilichofanyika. Yaani swala la makubaliano wao pia limewachanganya sana na hawakukubali. Na ndio maana sehemu ya kwanza kabisa waliompa platform Bwana Zelensky ilikuwa ni kwenye Munich Security Conference, ule mkutano wa amani wa Munich, ambapo ndo tunaona Zelensky akawa ametoa zile kauli zake, na Trump anajua kabisa kwamba nyuma ya mgongo wa Zelensky kuna watu ambao wanampa nguvu, kwamba ukiona mbwa anabweka basi kuna wenye mbwa hapo nyuma. Sasa Zelensky ambacho hajakijua ni kwamba hata kama Ulaya nzima itaungana na kumsupport, maana yeye sasa hivi amebakiza Ulaya, lakini hawawezi wakasimama na Marekani, kwa sababu Marekani, hao Ulaya wenyewe wanamuogopa Marekani. Marekani wanaufyata wanaposikia jina la Marekani, yani hawana namna, hawana cha kufanya linapokuja swala la Marekani. Na hii ni tunasema ndo ile legacy ya World War, vita vya pili vya dunia, legacy yake ndo hii. Marekani ali make sure kwamba mataifa haya ya Ulaya yanakuwa ni kama tunasema ni kama vinyago vyake mwenyewe alivyovibumba, kwamba hawatosema chochote, they are dependent kwake in terms of security, kwa yani wanamtegemea Marekani kuanzia kwa ulinzi wao, lakini pia hata kiuchumi wao wanamtegemea zaidi Marekani kwa baadhi ya vitu na bidhaa. Kwa hiyo kile kitu kikawa kimewachanganya, kwa sababu wakaona ni kama usaliti. Tumekubaliana kwamba Urusi ni adui wetu na tunampa isolation. Huyu Putin ni dikteta, ni nani? Zelensky mwenyewe akakumalia huyu Putin ni hivyo tena, anamsema moja kwa moja. Lakini sasa leo paka alifikia Zelensky anasema kwamba mimi siwezi kuongea na siwezi kuongea, hapato kuwa na makubaliano yoyote na Urusi wakati Putin ni rais. Alifikia kuongea hivyo, na sote tunajua Putin kuondoka pale Urusi ni ngumu kiasi gani. Sasa Zelensky ukikaa ukaangalia unaona kabisa Ulaya, European Union ni kama ndio walikuwa wanaona kwamba hatuwezi kumconfront moja kwa moja, lakini tumuaccuse Marekani kwamba tumpe mzigo wa tuhuma kwamba Marekani yeye kama ametusaliti, na wao ikawa inawa disappoint sana. Na hii sio mara ya kwanza Ulaya kusalitiwa na Marekani. Ukija kwenye vita on terror, vita hivi tunasema vya dhidi ya ugaidi, ukiangalia pia hivyo hivyo Marekani aliwakusanya hawa bana, tunapigana dhidi ya ugaidi, baadaye Marekani anajitoa. Kwa hiyo hii sio mara ya kwanza. Ulaya nzima inaona kwamba Marekani anatusaliti, lakini nani mwenye ujasiri wa kusimama dhidi ya Marekani? Hayupo. Na kama nilivyosema, hii ni legacy. Kwa uchache labda niongelee kwamba baada ya vita vya pili vya dunia kuisha, mataifa karibu yote ya Ulaya ya magharibi, kwa sababu Ulaya iligawanyika ya magharibi na mashariki, magharibi ikawa upande wa Marekani, mashariki ikawa upande wa Kisovieti. Sasa haya ya upande wa magharibi yanayomtegemea Marekani yakawa yamedondoka kama ilivyo kwa haya. Kwa hiyo Marekani akatakiwa akaja na mpango kwamba anayasaidia vipi haya mataifa, mpango ambao unajulikana kama the Marshall Plan wa mwaka 1947, ambapo unaitwa Marshall kwa sababu ya yule jenerali, tunasema aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani kipindi hiko, ambayo ni George Marshall, ndio ambaye aliupendekeza akiwa anatoa hotuba Harvard. Sasa ule mpango wa the Marshall ukaanza kufanya kazi na Ni mpango ambao unasemwa ndio ulikuwa wa kudhamini nchi hizi ambazo zimedondoshwa na vita, ikiwemo Uingereza, Italy, Ujerumani, lakini sio Ujerumani, ni Ujerumani ya Magharibi, kwa sababu Ujerumani nayo iligawanyika, kunakuwa kuna ule the Berlin Wall. Sasa hao wa mataifa haya yakawa yanapewa sapoti na yanapewa msaada wa kifedha na huu msaada ulikuwa chini ya the Marshall Plan, ambapo inasemwa zaidi ya kwa kipindi kile dola bilioni 13 zilitolewa. Kwa sasa hivi ukiadjust inflation ni sawasawa na dola za Kimarekani bilioni 150, na zile fedha ndo zikasaidia Ulaya iweze kubadilika, na inasemwa ni moja ya mipango ya usaidizi iliyofanikiwa sana katika dunia, kwa sababu Ulaya iliweza kubadilika ndani ya miaka michache sana, kama takriban miaka 10 ikawa viwanda vimerudi kufanya kazi, kwa sababu kumbuka vita vile viliharibu haribu viwanda na baadhi ya miundombinu. Kwa hiyo nchi hizi zikaweza kurecover haraka sana, lakini sasa side effect yake ndo zikawa unamtegemea zaidi Marekani, yani kwa kila kitu Marekani atakachosema, na Marekani ali make sure on that. Wejiulize Ujerumani ambayo imeshindwa na imeshindwa kwa msaada mkubwa wa Marekani, lakini leo jiulize Ujerumani huiambii chochote kwa Marekani, yani hawawezi kufanya chochote. Kwa hiyo hii tunaona leo reaction ya Ulaya kwamba kuitegemea Marekani hivi sio bahati mbaya, ni Marekani aliweka mazingira hayo. Na ukiangalia sasa huko pia Ulaya pia Marekani alichokifanya, ali make sure kukawa kuna majeshi mengi sana, wanajeshi, nchi nyingine zilikuwa haziwezi kujilinda, kukawa kuna majeshi yake mengi sana huko Ulaya. Hii yote ilikuwa ni ku make sure haya mataifa yanakuwa chini ya influence ama ushawishi wake. Kwa hiyo ukikao ukaangalia, unaweza ukaona hii reaction. Angalia kilichotokea Ufaransa, Rais Macron alichokifanya, akaitisha kikao cha dharura. Ndo hii anayosema Henry kwamba Macron na Starmer, kwa sababu wako njiani. Sio tu kuitisha kikao cha dharura cha EU ambacho kimeenda siku mbili, yani siku moja kufikia makubaliano, ikabidi waende siku mbili, na ndani ya hizo siku mbili inavyosemekana walikuwa wanakubaliana sasa ni kwamba kama Marekani anajitoa, sisi tunafanyaje? Tunamsupport vipi? Na tayari Donald Trump amesema kwamba wawa Ulaya wametoa dola bilioni 100, Marekani imetoa dola bilioni 315. Na wakati anaisema hiyo dola bilioni 315 alinyanyua sana sauti, na yani sauti aliyokuwa anaongea hii ya Europe na hiyo ilikuwa ni tofauti. Unaweza ukaiangalia hiyo clip na unaweza ukamwona huyu jamaa inapotajwa pesa yeye huwa anabadilika, na ameshasema yeye kuna vitu anapenda kuvisikia. Mfano neno zuri sana na wimbo kwake ni tariffs. Yeye akisikia tariffs ni kama mziki masikioni mwake, kasema yeye mwenyewe. Kwa hiyo yeye anavyosikia swala la pesa kama hivyo, aka huwa na ni swala ambalo linamwamsha. Kwa hiyo alichokisema ni kwamba dola bilioni 350 hiyo Marekani nadhani kuna siku tulikuwa tunaulizana, nadhani ukisum up inakuja dola bilioni 350, na hiyo dola bilioni 350 Marekani ameitoa yote pasina kuwa na uhakika wa kurudi, wakati Ulaya dola bilioni 100 yao inarudi, ni hela ambayo ni mkopo. Sasa anasema hii inakuwaje na sisi hela yetu lazima irudishwe, hela ile inarudije? Ndo hapo sasa unaweza ukasema Zelensky alijikaanga na mafuta yake mwenyewe. Zelensky aliandaa ile victory plan, kama sote tunaikumbuka. Ile victory plan ilikuwa ni kipindi kabla uchaguzi au baada, akaipeleka kwa Trump, alianzia kabla, yes.
Kwa kabla. Yeah.
Tunakumbuka sote aliipeleka kwa Trump. Inavyosemekana kwenye moja ya vipengele kilikuwa ni kipengele cha madini, kwamba unatoa ofa gani? Yeye alitoa ofa kwamba kwa ajili ya hii support Marekani imekuwa inapoteza, tunasema inatoa hela nyingi, na Trump ni mtu ambaye hapendi nchi yake kupoteza, akapeleka hicho kipengele yeye mwenyewe, hamna mtu mwingine aliyemwambia Trump kuhusu madini. Kweli ukiangalia Ukraine inasemwa kuwa na 7% ya madini haya ambayo ni rare earth metals yote yaliyopo duniani. Nchi moja kuwa na 7% ya kitu kinachohitajika duniani, yani katika ile world market share, wewe una 7% ni nyingi sana, kwa sababu kuna nchi ngapi duniani? Na tunajua kwamba rare earth metals ni muhimu sana kwa teknolojia nyingi za kisasa, zinahitajika sana na ni madini kama neno linavyosema rare, ni madini ambayo ni adimu, ndo kama hayo lithium na mengine ambayo tunasema Ukraine wanayo mengi sana.
Sasa ukikaa ukaangalia, yeye ndio mwenyewe aliyopeleka hiyo proposal. Kwa hiyo wao Marekani ndo wakaja wakasema kwamba sisi tunahitaji hayo madini. Kwa hiyo kwa kumalizia, ili kuacha mada iendelee mbele, ni kwamba ukikaa ukaangalia unaona kabisa swala la hatma ya Zelensky kusema ukweli ni swala ambalo liko complicated. Kuna muda unaona kabisa ni kama Zelensky na kuna vitu lazima akubaliane navyo. Actually wenyewe wa Marekani wamesema lazima Warusi kuna vitu itabidi wakubali kuachia, na Ukraine nao kuna vitu itabidi wakubali kuachia ili tuende mbele. Na ukiangalia hata kwenye hii kwenye haya majadiliano ama kwenye yanayoendelea huko Kiev, amesema kwamba makubaliano hata yale ya madini aliyosema atoi, alisema atoi, na propaganda kubwa sana imefanyika kuonekana kwamba kinachofanywa na Trump ni extortion. Sasa huku Afrika tumefanyiwa, si ndio extortion ya hatari? Maana sisi tulikuwa tunachukua 10% tu. Kwa hiyo kinachofanyika pale ni extortion. Nadhani pia Henry ameandaa huo mkataba,
Atatupitisha, unasemaje?
atatupitisha zaidi kuona kwamba unaongelea nini, lakini kiujumla unakaa unaangalia unaona yeye toni yake imebadilika, unaonyesha amesema kwamba inaendelea vizuri, lakini kuna vitu vingi sana ukikaa ukaviangalia kwenye kiujumla unaona kabisa, je, kama ukiitishwa uchaguzi bwana Zelensky atatoboa? Hilo ni la kuulizana. Na unajua wenzetu kama ukijifanya mjuaji basi hawakutaki. Ni mabingwa wa regime change, yani kubadilisha kiongozi huyu tumlete kiongozi mwingine. Kwa hiyo nadhani mada iendelee mbele.
Sawa sawa. So kuna jibu pia aliulizwa swali kuhusiana na kuambiwa, kwa sababu Trump alimuelezea Zelensky kama ni kiongozi ambaye ameongoza Ukraine vibaya sana, yani sio kiongozi mzuri. Sasa akasema siwezi kusema maneno ya Donald Trump ni pongezi, alisema kuhusu Trump kumuita dikteta anayefanya kazi mbaya sana. Sikuudhika, lakini dikteta angeudhika. Kwa hiyo amejibu kwamba kama angekuwa ni dikteta basi angejisikia vibaya. So mimi unaniita muongo, lakini mimi sio muongo, kwa hiyo siwezi kuudhika, kitu kama hicho. Kama ulivyosema, naona hata hapo Zelensky says mineral talks with the US moving forward. Lakini kabla hapo alisema kwamba hawezi kuiuza nchi yake, aligangamara kwamba sitaki hiki kitu. Sasa Henry, umesema umetuandalia mkataba huo ukoje, hiyo exchange Trump au Marekani inapendekeza aje katika mabadilishano haya ya madini adimu, kwamba tupe hayo tukupe msaada ama ulipe kile ambacho tulikuwa tunakudai. Hii issue ikoje?
Kwanza Ali amesema na ni kweli, mwaka jana Septemba Zelensky kwanza kabla hajaenda Marekani alitamba sana kwenye vyombo vya habari kwamba mimi sasa na mkakati wa ushindi na mkakati huu utahakikisha Ukraine inashinda. Yaani alikuwa na kama siku hizi tunazungumza kwenye ulimwengu wa social media, ni kama alikuwa ametengeneza kama unajua ukiwa unataka kuja ku launch kitu, kwa hiyo zile siku za nyuma pale mnakuwa kama nafanya teasing, yani mna tease ili kupata attention ya watu.
Alituandaa.
Kwa hiyo kuna namna Zelensky alikuwa anafanya kuitizi dunia. Sasa kila mtu akawa anajiuliza hii victory plan dhidi ya Urusi. Yani kila tukitafakari sisi wachambuzi na watu wengine wanaofuatilia masuala ya kimataifa, yani unajiuliza ni kitu gani Zelensky na hapo bado, yani kwa sababu bora ingekuwa victory plan labda kusema anataka kufanya mazungumzo na Urusi wasitishe, lakini yeye anaiponda Urusi na hataki, anasema hawa si tutawadefeat. Hii victory plan ndio mwisho wa matatizo. Sasa Septemba hiyo ndo akasema ataiwasilisha kwa Rais Biden. Lakini alienda wakati Marekani ikiwa kwenye verge ya campaign. Sasa wakati anaiwasilisha vile vile alienda kwenye nafikiri alienda kwenye jimbo ili la nani, si ni Pennsylvania kule, ambako ni kama alisupport in a way, alisupport kampeni za Democrat. Na hicho kitu kilimuudhi sana Donald Trump, kwamba yeye amekuja hapa kama kiongozi, lakini kuna namna vitu anavifanya ni kama anasupport upande wa Democrat. Lakini na yeye katika kuipoza ile alienda sasa kumuona Trump pale Trump Tower. Na tunakumbuka Trump mambo aliyosema. Trump alikuwa mwazi akasema, mimi nina mahusiano mazuri na Putin na mimi nina mahusiano mazuri na nyinyi. Zelensky pale pale Akamwambia lakini nyinyi sisi Ukraine, yani akawa kama anamlazimisha Trump aonyeshe kwamba lakini Ukraine ndio muhimu zaidi mahusiano yake dhidi ya Marekani, which Trump hakwenda upande huo. Sasa taarifa zinaonyesha kwamba kwenye hiyo peace plan yake hiyo, victory plan ambayo alipropose, kama unavyosema Ali, it's true, yeye ndio aliye, yani tuseme ni kama alimshtua sasa Trump alikuwa hajui hicho kwamba bwana, unajua sisi tuna madini na haya madini haya tunayoyazungumza, tunazungumza madini ambayo sasa hivi yanahitajika sana kwenye nasema aerospace, kwenye hii teknolojia ya anga ya juu, hasa vifaa vyake vinavyotumika huko, na kwenye modernized weapons, hizi silaha za kisasa ambazo zinatengenezwa. Kwa hiyo ile tunasema defense industry inahitaji sana hayo madini kuendelea kuzalisha silaha. Kwa hiyo yeye ndio aliye propose kwamba tunaweza in a way, ili nyinyi muweze kutupa sisi support ya kudumu, tukaona namna ya nyinyi kufaidika na utajiri huu wa madini ambao tuko nao. Ideally yeye alikuwa anatizamia kwamba kama makampuni ya Marekani yatakwenda Ukraine kufanya uwekezaji, maana yake wa Marekani na raia wa Marekani wengi watakwenda Ukraine kufanya huo uwekezaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakishakuwa kule katika hali ya kawaida itakuwa ni kitu tunaita ni deterrence, yani itamzuia Urusi kuweza kushambulia hayo maeneo kwa sababu tayari kuna raia wa Marekani wapo pale. Akishambulia pale ni kama atakuwa ametangaza kuingia kwenye mgogoro na uhasama mkubwa na Marekani. Lakini hakufahamu kwamba Trump ni mfanyabiashara, na yeye proposal aliyoileta mwenzake hakuiangalia kwenye engo tu ya kiusalama, sijui usalama wa dunia, usalama wa Europe. Yeye aliangalia kwenye jicho la kibiashara. Lakini pia kwa sababu kwa muda mrefu alikuwa analalamika kwamba hawa Ukraine wamechukua pesa nyingi sana za walipa kodi, lakini it seems alikuwa bado hajui hizi hela hizi zitarudi vipi. Kwa hiyo huyu alivyomwambia issue ya madini akaona oho, hapa sasa ndio pazuri, ile fedha ambayo imetoka huku hawa watu watailipa, na watailipaje sasa? Tutakuja na proposal ya namna hii. Sasa umeniuliza kuhusu huo mkataba. Kimsingi Donald Trump tarehe 7 February, mjumbe wake, I mean, nafikiri ni head wa Treasury, ile United States Treasury, ile ya kama hazina ya Marekani, alipeleka sasa draft ya proposal ya Marekani kuhusiana na namna Ukraine wanavyoweza wakashirikiana na Marekani, kwanza kwenye kulipa zile fedha ambazo of course wao wameweka ni dola bilioni 500, yani ndio plan yao coverage.
Lazima uweke na ka interest kidogo.
Ana interest zipo humomo. Lakini kwanza jinsi ya kulipa, lakini mbili ili kuendelea kupata support, yani kupata msaada na ushirikiano wa kudumu wa Marekani. Sasa ile naweza nisema ni kama memorandum, yani kama makubaliano ya awali ya kuonyesha sasa dhamira ya kuingia kwenye mkataba wa kudumu. Na kimsingi in your agreement ambayo wao wameinani hiyo draft, ningependa nijaribu kuifafanua hapa ili wana GPS waweze kuona. Of course haipo mitandaoni, lakini mimi nimeipata.
Ni exclusive hiyo.
Hii ni exclusive kabisa. Na in fact wakati unazungumza kuhusu premier content nikasema lakini hii mbona kama ni ya premier, kwa sababu yani si kitu ambacho una
Yeah. Ingekuwa tumeanza
Yes, lakini
tungekupa. Yes.
tuwaonjeshe kidogo wana GPS. Na hii imenikumbusha, unajua Sky, mimi wakati nasoma chuo, sheria ya mikataba ilikuwa ndio kozi yangu favorite.
Nyumbani hapo.
Yani hapa ni nyumbani hapa, na performance ilikuwa hapa penyewe. Na wakati nafundisha Hii ndio kozi ya kwanza nilianza kufundisha chuo.
I say. Okay.
Kwa hiyo leo bwana kidogo
Kwa wale ambao hawafahamu, ama labda wametazama siku mbili ama wiki kadhaa zilizopita, hawamjui vizuri Henry, ni wakili msomi, lakini pia aliwahi kuwa lecturer. Bado unafundisha?
Lecturer ni lecturer.
nimepumzika kidogo, assistant lecturer.
Okay. Ulifundisha wapi?
Nilifundisha Tumaini, vyuo kadha kadhaa.
Yeah. Sheria. Okay.
Nilikuwa nafundisha sheria.
Kwa hiyo maana ni mtu hatari kabisa, na sisi tunajihisi waheshima mno kuwa mmojawapo kwenye panel hii. Hebu tupe sasa.
Amin. Sasa kwa kuna muda naona nitakuwa kama nafundisha hivi. Lakini kwa lugha nyepesi ili wana GPS waelewe.
Tufundishe.
Cha kwanza, huu mkataba kabla sijausoma wenyewe, huu mkataba unakava maeneo yafuatayo.
Yeah.
Kwanza unasema ni unahusu kitu kinaitwa economic value associated with resources. Yaani maana yake ni thamani ya kiuchumi ambayo inahusiana na rasilimali za Ukraine. Na rasilimali hizo zinajumuisha madini kwa maana mineral resources, lakini mbili ni oil and gas kwa maana ya mafuta na gesi, tatu ni eneo la ports and other infrastructure as agreed. Sasa hili ni eneo la bandari za Ukraine pamoja na miundombinu mingine kadri ambavyo itakubalika. Na mkataba huu maana yake unazungumza kuanzishwa kwa kitu kinaitwa wao wanaita ni kama, ngoja nisome hapa ili nisi nani. Wanazungumzia kuanzishwa kwa kitu kinaitwa yes, Establishment of Reconstruction Investment Fund, yani kuanzishwa kwa mfuko wa ujenzi mpya, mfuko wa kifedha wa ujenzi mpya wa Ukraine. Na mfuko huu maana yake utaanzishwa ili kuboresha mahusiano kati ya Marekani na Ukraine, mahusiano ambayo yamekwepo. Na lengo pia la mfuko huu ni kuhakikisha kwamba Marekani na Ukraine wanazuia pande yoyote ambayo wanasema wameitamka kwamba ni hostile, yani ni pande ambayo ni hostile kwenye mgogoro ambao unaendelea sasa hivi, kunufaika na ujenzi mpya wa Ukraine mpya baada ya amani kupatikana. Kwa hiyo manake ni kama Marekani anajifunga yeye na Ukraine kwenye swala zima linalohusu ujenzi mpya wa Ukraine inayokuja. Manake technically atakuwa na sei kubwa kwenye hilo. Sasa ukiachana na hilo, Marekani wanaamini mkataba huu unazungumzia kwamba, unajua mkataba mnapoutengeneza hasa wa namna hii, mnatakiwa pia mseme utaongozwa na sheria za wapi, kwa sababu kumbuka hapa tuna taifa la Marekani na pia tuna taifa la Ukraine. Taifa la Marekani lina sheria zake kama taifa la Marekani, lakini pia Ukraine wana sheria zao. Sasa proposal iliyopo kwenye makubaliano haya inasema the agreement shall be governed by the New York law without regard to conflict of law principles, kwamba mkataba huu au makubaliano kati ya Marekani na Ukraine yataongozwa na sheria za New York, jimbo la New York, sio sheria za Ukraine, ni sheria za jimbo la New York. Na ikawekwa na kitu sisi tunakiita ni kama katazo au imeondoa nchi hizi mbili kurudi nyuma kwenye kanuni ambazo zinaitwa conflict of law principle. Sasa conflict of law principle ni kanuni zipi? Hizi ni kanuni ambazo zina pale ambapo nchi mbili zinataka kuingia kwenye makubaliano, huwa kuna kanuni tunaziangalia, of course ziko chini ya sheria inaitwa private international law, huwa zinaangaliwa kuamua baadhi ya mambo ambayo maana tunaweza tukajua, sasa wale wana sheria zao na wana sheria zao, sasa haya mambo yataendaje? Kwa hiyo kuna kanuni sasa hizo zinaitwa conflict of law principles zimewekwa.
Nikustopisha kidogo, nimewahi kufaidika pia na hilo. Kuna kampuni moja ya Kimarekani ambayo ilikuwa nimefanya nayo kazi ila nikawa nimepata hasara, na hasara ilikuwa kubwa kidogo ya milioni kadhaa. Sasa wale hawaruhusiwi kufungua kesi Tanzania, kukufunguliwa kwa sababu unless wakufungulie kule. Kwa hiyo
Ewa. Kwa hiyo maana yake kwenye haya makubaliano Marekani Wamesema tutafuata sheria za New York na hatutatumia au hatutaangalia kanuni zinazosimamia masuala yanayohusisha mataifa mawili, yani kwa maana tunasema kwa dispute ambayo ina cross border, inatoka kutoka kwenye border moja kwenda nyingine. Sasa principle hizo kwa mfano ni issue tunayoizungumzia, tunasema issue ya jurisdiction. Jurisdiction maana yake ni mamlaka. Kwa kawaida kwenye sheria hii, pale ambapo mimi na Sky kama nchi tumeingia kwenye makubaliano, mimi na Sky tumeingia kwenye makubaliano, yeye ni raia wa Marekani, mimi ni raia wa Tanzania. Katika hali ya kawaida kama kutatokea mgogoro, moja ya kanuni kwenye sheria hii huwa inasema tuangalie sehemu ambapo mahusiano yetu mimi na wewe au jambo tunalolifanya linafanyika zaidi. Kwa mfano kama linafanyika zaidi Tanzania, basi tutumie sheria za Tanzania kwa sababu jambo linatekelezwa zaidi Tanzania. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa kwa mfano lex fori, yani the law of the forum. Kwa hiyo law of the forum manake ni kwamba sheria ambayo itaamua swala hili ni sheria ya sehemu husika ambapo jambo linafanyika kwa mfano. Kwa hiyo kwenye muktadha huo hii kanuni wao wanasema hii kanuni sisi hatuzitaki kwa sababu mind you utekelezaji wa mkataba huu kwa sehemu kubwa utafanyika Ukraine. Kwa hiyo wakisema watumie kanuni ambazo zipo sehemu ambapo kutakuwa na utekelezaji wa makubaliano haya, manake itabidi watumie sheria za Ukraine kutokana na kanuni hiyo. Lakini pia kuna kanuni nyingine inazungumzia kitu kinaitwa lex causae, kwa maana ya mwisho wa siku kwenye sheria mnaweza mkawa mnabishania utaratibu wa kuendesha. Yani kuna swala haki ya kimkataba yenyewe kama ilivyo, labda mimi na haki ya madini 50%, hiyo ni haki ya kimkataba moja kwa moja. Lakini kuna kanuni za jinsi ya kuendesha sasa kesi yenu au kuendesha shauri lenu lililopo. Mnatumia kanuni gani? Ushahidi utakuwaje? Mtatumia maandishi, mtatumia mazungumzo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na hii nayo wameikataa. Na kanuni nyingine ambayo inasema kuna kitu kinaitwa forum non-convenience, kwa maana ya kwamba kuna wakati mnaweza mkaamua kuangalia kutokana na huu mgogoro ulivyo na sehemu ulipo, sheria zipi au eneo lipi ni convenient zaidi kufanyika. Sasa narudi tena pale pale, ukiangalia makubaliano haya yalivyo, mtarudi pale kusema kwamba kutokana na mgogoro ulivyo na jambo linavyofanyika na utekelezaji wake, nafikiri Ukraine ndio sehemu ambayo ina convenience zaidi kuamua hili jambo. Sasa wao wamesema hizi kanuni hizi hazitatumika hapa, kitakachotumika ni hii sheria za New York. Kumbuka sheria za New York ziko Marekani. Sasa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho nilikuwa nataka watu waweze kuelewa. Lakini apart from that, Marekani wao kwa mujibu wa mkataba huu watachukua 50% ya mapato, tunaita recurring revenue, yani mapato ya kujirudia rudia. Kumbuka mikataba hii ni ya muda mrefu. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile kutakuwa kuna mauzo ya mara kwa mara. Kwa hiyo maana yake kwenye yale mauzo ya mara kwa mara ya Ukraine, kila watakapouza 50% ya wanachouza Marekani watakuwa wanakichukua. Kama vile ambavyo tunafanya kwenye subscription fees, kwamba unalipia labda kingamuzi, kwamba kila baada ya mwezi unalipia tena, kila baada ya mwezi unalipia. Sasa na wao maana yake kwenye zile revenue ambazo zitakuwa zinaingia watakuwa wanachukua 50% za kujirudia rudia. Lakini pia kuna kipengele kingine wamekipendekeza Marekani kwamba 50%, tunasema 50% of the financial value of all new licenses issued to third parties for the future monetization of resources. Kwa hiyo maana yake kwa sababu sekta ya madini itakuwa inaendelea kufanya kazi, kuna leseni zitakuwa zinatolewa kwa watu mbalimbali, third party. Sasa achana na Wamarekani wenyewe, third party, labda wamekuja Uingereza wanataka na wao license, kampuni kutoka Uingereza inapewa. Sasa kwenye hizo licenses ambazo zitakuwa zinatolewa mpya kuanzia watakapokuwa wameingia makubaliano kwenda kwa hao third party, kila kitakachokuwa kinaingia kutoka kwenye hizo license Marekani watakuwa wanachukua 50%. Tupo hapo? Yes. Kingine, kipengele kingine ambacho wamekiweka wanasema there will be lien in such revenue in favor of the USA. Sasa kisheria ukisema there will be lien, maana yake ni kwamba ni kama mimi ninaitengeneza haki halafu ninajiwekea guard kwamba hii haki yangu yani itatakiwa kabla Hamjala kwanza, muhakikishe mimi kwanza mmenilipa. Na maana yake msipolipa watakuwa na haki ya wao kuuza. Yani katika hali ya kawaida ni kama vile umeweka dhamana ya kitu kwamba utanilipa, usiponilipa maana yake mimi nitakuwa na haki ya kuuza au kuamua kufanya chochote na asset au kitu ambacho utakuwa nacho wewe umekiweka kama dhamana ili nichukue changu.
Nichukue changu.
Kwa maana yake hii inatengeneza condition ya kwamba Ukraine watawajibika, fedha zikiingia wahakikishe kwa mujibu wa makubaliano yalivyo wameshamlipa Marekani right away. Wasipomlipa maana yake yeye ata exercise hiyo haki ya lien, tunaisema haki sasa ya kudili na hivyo rasilimali au hivyo vitu kwa namna atakavyoona inafaa. Maana yake anaweza hata akaja akasema sasa nyinyi kwa sababu mna na wadai hamnilipi, mimi nachukua hii natafuta watu wengine ambao wao watazalisha hapa. Kwa maana yake mtaondolewa nyinyi kabisa hata kwenye control ya kile kitu. Kwa hiyo kuna hicho kitu. Lakini pia Marekani watakuwa na kitu kinaitwa sasa tunakiitaga kitaalamu kwa lugha ya Kilatini inaitwa jus primae refusalis, the right of first refusal. Kwamba Marekani itakapokuja kwenye swala la purchase of exportable minerals, madini yoyote ambayo yanauzwa nje, Marekani ndo atatakiwa waulizwe kwanza. Yaani kabla hujaenda kuuza popote, unamuuliza kwanza Marekani kwamba bwana, kuna madini haya tunauza, lithium, sijui uranium, whatever, nataka kuuza. Sasa wewe vipi utachukua?
Hapo mzee, nchi imeuzwa.
You see, huu ndo mkataba ulivyo. Hii ndo proposal ya Donald J.
Hapo nchi imeuzwa.
Trump. Unaona kwamba sasa usipofanya hivyo ukaenda kuofa haya madini au ambayo ni exportable kwa mtu mwingine kabla ya Marekani, umevunja haya makubaliano. Kwa hiyo yeye ndo ana haki ya kufanyaje? Ya kurefuse kwamba sasa hivi sihitaji uranium, haya tafuta kwingine kauze. Atakuwa na haki ya kusema hivyo. Kuna kitu kingine pia kwenye haya makubaliano inaitwa sovereign immunity for the USA. Sasa wameweka ni kama kinga yani unajua kwa kawaida tena ngoja nikisome kabisa kwenye mkataba hapa jinsi walivyokiweka. Trump hataki mchezo.
Utapigwa shule mwana hapa na
Inasema hivi huu mkataba, Government of Ukraine, maana inaitwa waiver of sovereign immunity. Government of Ukraine to waive sovereign immunity with respect to its liability. Also acknowledge that this arrangement constitute commercial activity within the meaning of foreign sovereignty immunity. Kwa hiyo anachokisema wao ni kwamba serikali ya Ukraine ijiondolee kinga ya kushtakiwa. Yaani kwa kawaida huwa kuna immunity au tunasema kuna kinga serikali zinakuwa nazo, hasa kwenye masuala ya kushtaki na kushtakiwa. Na asili ya kinga hii ilitokea kwenye sheria za Waingereza, tunaziita common law, ambapo wao kuna kanuni ilianzishwa ilikuwa inasema the king can do no wrong. Yaani mfalme au mtawala, hasa wale monarch, chochote wanachokifanya sio kosa, hawakosei.
Hawakosei.
Na lengo lilikuwa ni kuprotect au kulinda mamlaka ya kifalme dhidi ya kesi mbalimbali wanazoweza kufunguliwa. Sasa kanuni hii pia hivyo hivyo inaenda mpaka kwenye nchi mbalimbali, yani kwenye muktadha wa nchi na kuonyesha kwamba wakati mwingine nchi inaweza ikawa imekosea kwa namna fulani, lakini wewe kuweza kuishtaki lazima mkubaliane huko kwenye hayo makubaliano. Kwa hiyo wao wanachokisema hicho kwamba the government to waive sovereign immunity with respect to its liability, also acknowledge that this arrangement constitutes commercial activity within the meaning of the Foreign Sovereign Immunity Act. Also, waive immunity with respect to attachment of and execution against assets as necessary to satisfy any claim to the United States of government or any United States government assignee may have against the government of Ukraine. Hiki kipengele kinasema hivi, yani maana yake serikali ya Ukraine iridhie kwamba kwanza ikitokea wamekiuka kipengele chochote kwenye makubaliano haya, Hawatakuwa na kinga yoyote ya kisheria. Maana yake serikali ya Marekani itakuwa na uwezo wa kuwashitaki, lakini vile vile kukamata mali zake. Yaani maana yake kama ni assets hizi wanazikamata, na sio tu kuzikamata na kufanya kitu kinaitwa execution against asset. Execution maana yake ni kama sasa unakamata alafu unafanya utekelezaji, either uuze, either urasimishe, either utafute kama nilivyosema wawekezaji wengine, maana yake wao watakuwa na hiyo. Lakini wanaweza wakafanya hivyo either wao wenyewe serikali ya Marekani, au pia watakuwa na haki, wanaweza wakaamua kuassign hizo rights, kwamba wakaamua hizi haki hizi tulizonazo tunaamua labda kuziassign kwa kampuni fulani, yenyewe ndio itahusika kusimamia hili swala against, dhidi ya serikali ya Ukraine. Kwa maana nyingine unaweza ukaona kwamba kipengele hiki kina expose serikali ya Ukraine kwenye kuwajibika au uwajibikaji au liability ngumu sana, ambayo inaweza ikasababisha wao wakapoteza assets zao au rasilimali kama nchi, kwa sababu hizi rasilimali zinakuwa zimewekwa sasa ni kama bondi kwenye huu mkataba. Kwa hiyo zile 50% tulizozisema zisipopatikana, zisipolipwa, maanake wanajikuta wanaingia kwenye changamoto kama hii. Kingine ambacho ni very interesting kinazungumzia kitu kinaitwa dispute settlement, namna watakavyotatua tatizo lao. Kwa wanasema itatatuliwa kupitia International Chamber of Commerce rules. Hizi ni kanuni za kimataifa za usuluhishi wa migogoro ya kibiashara, ambapo kutakuwa kuna wasuluhishi watatu. Hawa wasuluhishi watatu, mmoja atachaguliwa na kila upande. Marekani watachagua wa kwao, Ukraine watachagua wa kwao. Halafu huyu watatu ambaye ndo atakuwa anakuja kama kusimama katikati, huyu atachaguliwa kwa wote watatu, amini wawili kuridhia. Na sehemu ambapo hawa watakaochaguliwa wanaoamua huu mgogoro, ambapo watakaa kutatua mgogoro, itakuwa ni New York. Na mgogoro huu au lugha ya usuluhishi itakuwa ni Kiingereza. Sijui unapata picha hapo.
Yeah.
Yaani manake wewe Sky, mimi na wewe tunaingia kwenye makubaliano, wanasema huu mgogoro ukitokea, wewe utakuja nyumbani kwangu mimi sebleni, au kuna chumba umekiandaa mwenyewe huko kwamba utasuluhishwa kwenye chumba changu labda fulani, na mtakaa hapo na hao wasuluhishi wako. Manake mimi ili nisuluhishe huu mgogoro kwanza lazima niwe kwenye nyumba yako wewe, kwako, ambako wewe ndo una control hapo na kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kipengele ambacho wamekiweka. Lakini apart from that, wameweka kipengele sasa cha duration. This is also very interesting kwamba haya makubaliano huwa yana muda. Bwana, tumeingia mkataba wa miaka 6, miaka 7, miaka 10. Sasa wao ni indefinite. Unaposema mkataba ni indefinite, maana yake hauna ukomo. Kwa maana yake hawa bwana, hii 50% wataendelea kuipiga mpaka mwisho, sijui kwa wale wenye imani maana yake mpaka mwisho wa dunia.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ni moja tena ya kipengele ambacho kimewekwa. Sasa kama mnakumbuka mwanzo nilisema wanakubaliana kuanzisha mfuko wa pamoja, inaitwa Governance of, I mean, Reconstruction Investment Fund. Sasa huu mfuko wa pamoja unasemaje? Yaani nini itakuwa unafanya huu mfuko? The Reconstruction Investment Fund shall have the exclusive right to establish the method, selection criteria, terms and conditions to be used by the government of Ukraine in awarding and documenting future licenses to extract or otherwise monetize natural resources of Ukraine subject to this agreement. Kwa hiyo maana yake serikali ya Ukraine na Marekani wanakubaliana kuanzisha mfuko wa pamoja ambao utazungumzia, unavyosema Reconstruction Investment Fund, maana yake ni kwenye nyanja zile nilizozitaja. Tumezungumza kwenye swala la natural resources, madini yote, rasilimali za madini. Tumezungumza kuhusu gesi, tumezungumza kuhusu mafuta. Excuse me. Tumezungumza kuhusu bandari, ports, pamoja na other infrastructure. Kwa hiyo technically ni kama rasilimali za Ukraine zile ambazo ndo lifeline inazitegemea zote zinaingia hapa. Sasa huu mfuko wa pamoja ambao utaundwa kwa ushirikiano kati ya serikali ya Marekani na Ukraine utakuwa na mamlaka exclusive right. Yaani manake haya mamlaka hayaingiliwi na hayatatekelezwa na chombo kingine chochote kwenye ndani ya Ukraine zaidi ya mamlaka ya huu mfuko. Kwanza kutengeneza Njia, kutengeneza masharti kwamba tukitaka kuselect nani afanye nini, kampuni gani ifanye nini, criteria ni zipi. Kwa hiyo maanake huu mfuko ndo utaziandaa. Pia vipengele, yani terms zile kwamba tunataka tuipe kampuni ifanye ujenzi wa port au barabara au iweze kuchimba madini, terms, vipengele vya makubaliano viwe ni vipi, utaamua. Pia na condition na masharti mbalimbali. Na huu mfuko sasa ukishaamua, yani ushirikiano ukishaamua, jamani, terms na masharti na criteria ni hizi, maanake serikali ya Ukraine haitakuwa na say zaidi ya kutekeleza pale ambapo itataka sasa kuaward au kuwapa watu haki ya namna ya kubadilisha. Sasa tunasema to monetize natural resources, kubadilisha hizi rasilimali kuweza kuwa fedha. Kwa maana yake technically speaking, watakao kuwa na kauli ya mwisho, yani maana yake Marekani wanaingia kupitia mlango wa nyuma kwenye maamuzi ya moja kwa moja ya rasilimali za Ukraine. Kwa sababu kumbuka, serikali ya Ukraine ikisha saini huu mkataba haitakuwa na uwezo wa kutoa license yoyote mpaka kwanza hii RIF, tunasema Reconstruction Investment Fund Authority, ikae chini na iamue. Na ili ikae chini lazima Marekani wawepo na watu wake. Sasa tujiulize swali dogo. Sisi kwenye sheria za mikataba huwa kuna kitu kinaitwa the power, I mean the bargaining power. Yani mnapoenda kwenye majadiliano kuna kitu kinaitwa bargaining power. Leo hii Marekani kwa position alionayo na Ukraine kwa position alionayo, mwenye bargaining power mezani ni Marekani. Na ndio maana unaona Trump anamwambia Zelensky kwamba either uchukue hiyo dili au utakuwa huna nchi. Na amemtisha kwamba by the way hii Ukraine inaweza ikaishia kuwa ni Urusi huko mbele mbele huko. Yaani kwamba anavyoiona yeye ni kwamba Ukraine hii mlivyo mnavyokwenda mnaweza mkaishia kuwa nyinyi Urusi. Sasa hiyo inaonyesha Trump, na ndio maana ana uwezo wa kusema tunaanzisha makubaliano ya mjadala wa au negotiation za kutafuta amani, Ukraine kaa kwanza pembeni, Ulaya kaeni pembeni. Kwa nini? Kwa sababu the US has a greater bargaining power kuizidi Ukraine. Kwa sababu ingekuwa wana level moja, lazima Marekani angekuwa mpole. Na kwa maana nyingine Russia pia wana bargaining power kubwa. Ndio maana wanafika mezani wanasema kwenye haya mazungumzo hatuzani kama Zelensky anahitajika. Kwenye haya mazungumzo mjadala wa 20% ya eneo la Ukraine tunalolishikilia off the table. Yani mazungumzo, yani mtu mwenye bargaining power kubwa huwa ana uwezo wa kudictate baadhi ya terms.
Anaamua.
Ukiona huna uwezo wa kudictate terms, manake wewe huna bargaining power kubwa.
Ndio maana Trump akasema kwamba Zelensky anaongea lakini yani hana kadi.
Hana cards. Yes.
Yaani yeye hana karata ya turufu mezani.
Yeye maneno anayo, ila mwisho wa siku haya tuko mezani, mimi nimecheza nimeweka hapo kadi, wale waliocheza last card wanaijua. Huna kadi mkononi. Sasa unacheza vipi? Kwa hiyo maana yake you cannot play. So technically ndo nasema tafsiri ya mkataba huu maana yake by the fact kwamba hata kama mtatengeneza ushirika wa pamoja, lakini at the end of the day kuna mtu ambaye ndo yuko dominant. Na kwenye sheria huwa tunasema sometimes kuna kitu kinaitwa free will, yani ile dhamira huru. Sasa kuna mazingira dhamira huru inaweza ikawa dominated na upande wenye nguvu. Ndio maana mtu anapo mfanyakazi kwa mfano, mfanyakazi na bosi, bosi anakuwa kwenye dominant position, mfanyakazi anakuwa kwenye weaker position. The situation unaweza ukaelezea kwenye mazingira mengi sana. Kuna kampuni kubwa na ndogo zinaingia makubaliano. Let's say sasa hivi Tesla wanakuja kuingia makubaliano na SNS. Elon Musk akikaa pale na Sky, Sky hawezi kuwa ana dominant position kwa sababu anaona niko na Elon.
Lazima niwe mdogo.
Elon is the number one rich guy in the world. Kwa hiyo maana yake ni nini? Elon Musk atakuwa na uwezo wa kuwa na dominant position. Kwa hiyo kwenye makubaliano yoyote yatakayokuwa yanafanyika chini ya huu mfuko wa ujenzi wa pamoja wa kati ya Ukraine na Marekani, very likely atakayekuwa ana dictate atakuwa ni Marekani. Kwanza anakudai. Mbili, amekupa, anakuuzia silaha.
Na hawa watu wakisha kuingiza kwenye mkataba wa silaha pia watakuzuia kwa kipindi chochote. Sasa mnaweza mkaingia tena nao ukawa indefinite, kwamba utakuwa unanunua silaha kwa Marekani tu, hutaruhusiwa kununua silaha taifa jingine lolote. Ukinunua taifa jingine lolote, maanake lazima Marekani aridhie. So you see, utakuwa held hostage, utakuwa ni mateka, kwa sababu katika mazingira ya kawaida yeye ndo ukikataa huku proposal anazotoa huku, silaha haleti. Asipoleta silaha you are weak, na unategemea ulinzi kutoka kwake. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine, unaweza ukaona Sky namna ambavyo makubaliano haya nimejaribu ku summarize kwa sababu vipengele ni vingi, lakini nilitaka tu tupate picha ya kwa
Yeah. Nadhani tumepata picha. Yeah.
Na
nini Zelensky ka panic, lakini hana choice, unaweza ukasema.
Yeah.
Na ndio maana tumekuwa tukiongea mara nyingi, hakuna kitu kibaya kama utegemezi. Yaani Zelensky alisha relax, akadanganyika kwamba, akafikiri kwamba pengine hawa watu kwa fedha ambavyo wanazileta, na ukweli ni kwamba hizi fedha ambazo zimeenda Ukraine, wapo watu wamepata utajiri mkubwa huko Ukraine, na hawa wanajua, yani Marekani wanafahamu.
kabisa kabisa kuna corruption kubwa sana.
Na ndio maana unajua kuna dalili, unaisikia hiyo kauli ya Zelensky kwamba niko tayari kuachia nafasi ya urais kwa ajili ya amani. Kuna point inafika unagundua pia watu hawakutaki. Yaani wale watu ambao walikuwa wanakutumia wameshachoka, kwa hiyo they need to move on kwenye phase nyingine ya mipango yao.
Lakini pia maamuzi kama haya sasa unajiuliza nani atasaini?
Hiyo no, kwa wao walivyo. Ndio maana nasema mmesikia kauli ya Zelensky kwamba amesema niko tayari. Sasa kwa watu ambao hawafuatilii haya mambo kwa undani sana, wanaweza wakafikiri Zelensky ni mzalendo.
Mzalendo,
Hapana, Zelensky kashaona mlango wake. Yaani Zelensky kashaonyeshwa mlango wa kutokea.
Wa kutokea.
Kitendo cha Trump na Elon kusema huyu mtu kama anakubalika afanye uchaguzi. Marekani walifanya uchaguzi wakiwa kwenye vita Vietnam na nchi vita zaidi ya 2-3 walifanya uchaguzi. Japokuwa of course zilikuwa zinapiganiwa abroad, it's a different case, lakini ndo wanaweka hiyo proposal. Kwa hiyo anasema Elon ameposti juzi tu kwamba huyu kama sio dikteta aitishe.
Putin kafanya uchaguzi pia.
Mbona wenzao wamefanya uchaguzi? Sasa unaelewa maana yake. Lakini hiyo kama haitoshi, Trump anashindilia kwa kusema huyu approval rating zake ni 4%. Yaani maana yake anamwambia wewe hutakiwi. You see, so
Ambaye actually Trump hapa ameongeza chumvi.
of course zinacheza kwenye 16, lakini it's low.
Yeah.
Na wao wamecounter wa Ukraine. Sasa hii ndo Elon ameibishia. Wamecounter kwa kusema wamefanya poll inaonyesha huyu bwana anakubalika kwa 56%. Lakini Zelensky anasema sasa hivi Ukraine hakuna media yoyote kwa sababu kuna martial law. Kwa hiyo media pekee inayofanya kazi ni media za serikali. Hizi media ya wale ambao walikuwa wanampinga pinga Zelensky na nini, hawa wote washatolewa, yani hawatakiwi hata kuzungumza. Kwa hiyo the truth ni independent poll ambayo inaonyesha huyu bwana yuko lowest kwenye 16 kwenda. Sasa Trump alimpiga zaidi kwa sababu mimi nitakueleza. Unaweza ukafikiri Trump anaongea vile ameishusha sana. Lakini kwa kawaida kwenye siasa hizi polls sometimes huwa ziko, except in very few countries. Polls za nchi kama Ukraine, Ukraine is not that democratic. Yani we should understand. Si haiko hivyo. Na ndio maana kuna makanisa ya Orthodox nini, kuna vitu vingi pia vimefanyika. Ameban political parties Zelensky 16. Hiyo Ukraine. Na ndio maana wapo watu walikuwa wanaambia wanasema nyinyi mnamsupport huyu, hiyo demokrasia mnayosema na haki za binadamu hazitekelezi. Kwa hiyo na yeye wale watu ambao ni wapinzani wake amewa crack down kweli kweli Zelensky. So katika hali ya kawaida yule amemwambia kwamba kwa kifupi ni kwamba wewe huhitajiki. Na ndio maana unaona ameanza yeye mwenyewe kwa sababu exit yake anataka iwe ya heshima. Kwa sababu option nyingine huyu atatakiwa kuresign. Huyu tunakoelekea kuna scenario inaweza ikatokea Zelensky akaresign, akaja kiongozi wa mpito probably akaihold Ukraine, akaitisha uchaguzi. Baada ya hapo ikapatikana serikali nyingine mpya.
Nini tuseme, hii ni heading ya RT. Zelensky says he's ready to resign. Kwa hiyo wao ndio wamepita nayo.
RT wameongeza chumvi. Narration.
Ndio hiyo, yani ni hivi. Of course there are narrative war, lakini Zelensky ameshaanza kuona, na ndio maana anaongea kauli za kwamba mimi sio rais wa milele, mimi sio kwamba lazima niwe miongo, mimi naiangalia Ukraine. Kwa sababu sasa hivi kinachobaki kwa mwanasiasa, kuna muda ukifika sasa unaona hapa naondoka, lakini niondoke walau kwa heshima. Yeye sasa anataka kuondoka tu kama hero, kwamba niliachia kwa sababu ya kupigania amani ya Ukraine. Kwa hiyo niliamua kutrade urais wangu na amani ya Ukraine. Lakini the thing is, hii train ishawaka na watu wako tayari kuendelea Zelensky akiwa pembeni. Kwa sababu hata akisaini hii deal, maisha ya baada, yani uhusiano wa Urusi na Ukraine na Marekani baada ya hiyo peace deal kusainiwa na ceasefire, ni ngumu sana kuendelea na kushamiri Zelensky akiwa rais wa Ukraine. Kwa hiyo it is in the mission ya Urusi kuhakikisha wanamfundisha huyu somo la kwamba huyu hatakiwi tena kuendelea kuwa rais. Na ndio maana Putin mwaka jana alianza kumuita huyu ni illegitimate leader. Yaani anaanza kusema huyu kwanza sio kiongozi. Na sasa hivi hadi kwenye zile negotiation wameshaanza kusema hivyo hivyo kwamba Zelensky sio kiongozi, sio rais. Kwa hiyo hawawezi wakaendelea naye. Tunakoelekea muda si mrefu sana huyu bwana ataresign.
Swali mawili kwa Masubi. Tubaki kwenye kuresign, kujiuzulu. Iwapo Zelensky akajiuzulu ama akaondoka kwa namna yoyote ambayo ataondoka, akaja kiongozi mwingine, hiyo itakuwa ina maana gani kwa vita vya Ukraine? Vitaisha? Itakuwa rahisi? Hali itabadilika? Lakini mbili, kuhusu mkataba huu hapa ambao Zelensky amesema kwenye press conference hii kwamba mazungumzo yanaendelea, manake watakubali ama itakuwa vipi? Kama akikubali kusaini hii, ina maana gani kwa vita vya Ukraine? Maanake makubaliano haya ni kwamba waendelee kumsupport, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Na tuanze na mkataba. Mkataba nilikuwa nafikiria sana hapo wakati Henry anausema. Bahati nzuri kongole kwake kwa sababu hiyo inaonyesha ni kiasi gani mchambuzi anakuwa anafanya kazi yake ya uchambuzi vizuri, kufukunyua, maana huko ni kufukunyua.
Yuko fiti.
Sasa bana, ukikaa ukaangalia mkataba huu, mimi nahisi kama ulivyosema, kwanza ni MOU. Mara nyingi nilichogundua MOU bwana, huwa zinawekwa ni kama mtu anaweka vitu vya juu juu ili utakavokaa na wewe na timu yako ya wanasheria mrudi, kuna namna kama mtu ana bargain anakuambia bana, hichi nauza 100,000. Kwa hiyo na wewe ukija, kwa hiyo nimeona hapo kuna vitu lazima watakaa chini na kuvi reduce, lakini 50-50 ile ya sheria ile ya nini ya kugawana faida, unaona ni fair. Yani kama kwa sababu investment, unajua hivi vitu kusema kweli, extraction ya madini ni very complicated, huwa inahitaji teknolojia za hali za juu na uwekezaji wa pesa nyingi sana. Kwa hiyo kama inakuwa ni 50-50 basi ni fair kabisa, kwa sababu wao ndio wamewekeza, wamefanya nini, alafu faida tunagawana. Ya, kwa hiyo inakuwa hivyo. Ila sasa kwenye swala la infinity ile ndo hapo sasa mtihani, kwa sababu kuna nchi sisi tulipewa miaka 100 tu ilileta vurugu sana ile ya bandari. Kwa hiyo nadhani ni swala la wao kuona wanashushaje. Kwa hiyo mkataba kiujumla ukiuangalia mimi naona kabisa pia swali linakuja la kusaini kama hivyo, ndo haya anasema Henry. Unaona kabisa Zelensky kuna vitu lazima ataangalia. Anaweza akaona pia mimi hichi kikombe kiniepuke, aje mwingine ndio afanyaje asaini. Lakini hapo hapo kwenye hilo hilo pia la Zelensky huyo tunayemuongelea, ukikaa ukaangalia kwa sasa hivi mimi ninachokiona ni kama alivyosema ndugu yangu Henry, anaangaliwa mazingira. Urusi na Marekani wanataka kama wamekuwa wamerudisha ule ukaka na dada wa kukaa, kwamba wanakaa chini, wewe una karata gani, mimi nina hii, wewe una karata gani, mimi nina hii. Sasa okay, hii Ukraine kwa sababu Marekani hawezi akachukua madini kama kuna vita bado vinaendelea. Obvious haitowezekana. Lazima wote wafikie katika muafaka, lazima pawe pana amani. Sasa hiyo amani inafikia katika mazingira gani? Umeongelea reconstruction hapo kwamba Ukraine lazima imevunjika ijengwe tena. Kuna mamiji kama Bakhmut huko na mamiji mengine mengi sana ambayo yamedondoka yanatakiwa yajengwe. Sasa hii miji yote, achana na ile ambayo Urusi amesema atabaki nayo, bali kuna sehemu nyingine zimekuwa zinapigwa, zinafanya ziko hata huko Kiev pamekuwa panapigwa, miundombinu imekuwa inapigwa. Vyote hivi vinahitaji reconstruction. Ikasemekana hili nalo wamelijadili na kusema pesa zile ambazo zimekuwa frozen za Urusi zile zimegandishwa, ambazo ziko kama mifumo ya hati fungani katika nchi mbalimbali, zaidi ya dola za Marekani ziko nadhani bilioni 50 kama sijakosea.
Zaidi ya dola bilioni 300.
Kwa Marekani 50, kwa yes, kwa Europe na penyewe zipo ndo za kutosha, ndo nyingi sana, kwa sababu walikuwa na mahusiano makubwa sana ya kibiashara.
Kwa Europe ziko zaidi ya 200.
Sasa ukikaa ukapiga hesabu na kuona zile fedha inasemekana ndo zitumike kwa ajili ya kulipia, kwa ajili ya ujenzi. Haya yote wanaongea Warusi, wanaweza wakasema sisi hatutaki mtumie ile principal amount, tumieni riba yake. Ile riba sasa ndo labda tuijengee Ukraine. Haya yote wanakaa wanajadiliana. Ina maana ndio hapo Marekani anakuwa na timu yake ya maprofessional, Urusi na yeye anakuwa na timu yake ya maprofessional. Tunaweza tukaona kuna Lavrov pale huko mbele, tunaona kina Michael Waltz na wengine, lakini nyuma pale kuna watu, kuna vichwa ambao wako pale kwa ajili ya kufanya deduction kama hizo. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia unaona kabisa kuna vitu vingi sana vinakaa kwenye meza. Heri kaongelea akasema hamna kitu kibaya kama dependency. Anaongelewa Zelensky tu, lakini tunaacha kuwaongelea wa Europe. Nimewaongelea pale kwa uchache, lakini hawa Europe pia wao nao wenyewe wanasema walibweteka kiulinzi. Unaangalia Europe majeshi, ukiangalia silaha, hamna nchi ya Ulaya pale ambayo ina uwezo wa kumpiga Urusi hata moja, kusema ina kombora linaloweza likampiga Urusi, kwa sababu wao tishio kubwa la kipropaganda ambalo wamekuwa wanatumia ni Urusi. Urusi ni tishio. Sasa ipi pale ina uwezo wa kumpiga? Lakini ukija the vice versa, Urusi ana uwezo, yani zile kuzisambaza ni ndani ya masaa mawili tu Ulaya nzima anakuwa ameisambaza. Kwa nini? Kwa sababu ya power. Tunaona masilaha kama Oreshnik yale, na ndio maana amekuwa ana launch na kuwatishia na kuwaonyesha, yani kwamba nyinyi wakati mmelala mimi nilikuwa ninajiandaa dhidi yenu. Wao waliwekeza muda mwingi sana na imani kubwa sana kwa Marekani. Sasa hivi Marekani ambapo wanajitoa nao katika hili, Donald Trump yeye tumeshamsema ni rais ambaye anaangalia zaidi maslahi ya Marekani. Mwaka 1949 NATO inaanzishwa, miaka 4 tu baada ya vita vya pili vya dunia kuwa vimeisha. NATO inakuja kuanzishwa. Moja ya makubaliano makubwa ya NATO ni kuchangia 2% ya GDP. Sasa katika ile 2% ya GDP, Marekani yeye alikuwa anaona ni sawa kipindi kile, anahitaji influence ya mzidi Mrusi, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni burden kwa sababu yeye ndo amejikuta anatoa 2%, na tunajua Marekani ana GDP kubwa sana. Ana GDP ya zaidi ya dola za Kimarekani trilioni 30 kama sijakosea. Sasa hizo ni hela nyingi. Ukitoa GDP ya Marekani ni karibu yani yeye yani hela yake yeye kazizidi nchi kama Lithuania, sijui Finland, ambazo ziko zimewekwa tu pale kwa ajili ya, ni kama tu hazina mchango mkubwa, bali tu ni kwa ajili tumdhibiti Mrusi. Sasa Marekani ndo Trump anavyoingia anaona mbona kama mnatunyonya hela yenyewe hiyo hamtoi, bora mwanze kutoa hiyo hela. Yani ni kama Trump amekuja na mfumo kwamba hacheki na wote, na ndio maana tunasema kwamba Trump linapokuja swala la fedha, ikitajwa hela, yeye pale ndio unaweza ukashika akili yake. Na kama tunavyosemaga hapa kwamba yule anaamini katika, yeye haamini katika kuja kutumia maneno maneno, lazima akutikise kwanza. Anakutikisa kwanza afu anakupa nafasi ya kuongea naye. Ndio hata hizi tariffs kamtikisa Mchina juzi, tukitegemea watakaa chini wafanye negotiations. Amemtikisa pia Muiran, alafu baadaye anamwambia ila niko wazi kwa mazungumzo. Hapo anamtikisa hivyo, kashampiga vikwazo vya kutosha. Hiyo ndio formula yake. Mexico na Canada amewatikisa akawapiga vikwazo. Baadaye wakataka wakawa wakali, baadaye wamekubali. Si wale wenyewe wamepeleka majeshi mpakani kuzuia illegal immigrants, wahamiaji haramu kuvuka kuingia Marekani. Baadaye wenyewe wakakubali. Kwa hiyo yeye kuna muda anatumia nguvu, yani hana ile sijui msalie mtume, sijui amani. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani Ulaya pia utegemezi umeokota. Kwa hiyo kiujumla ukawa ukaangalia hali ya Zelensky, kusema ukweli, huu unaweza ukawa ni mwanzo wa mwisho. Sioni huu mkataba ukitekelezwa na yeye mwenyewe akiendelea kuwepo, na sioni kama kwa maneno ambayo Zelensky alikuwa ameyaongea, sioni kama ataendelea kuwepo. Na ndio maana watu wanaongelea long term planning. Yani sisi tu watu walikuwa wanashindana na Putin, lakini mwenzao alikuwa na long term planning. Yani alikuwa kafanya plan ya muda mrefu sana kwamba sawa, Biden unakataa kuongea na mimi, hautaki tukae mezani, lakini mimi nina uwezo wa kusubiri. Tunafanya war of attrition na silaha nyingi ambazo naweza nikatumia. Kwa hiyo twende tupigane nikupige. Mwishoni kaja huyu hapa Donald Trump. Kwa hiyo Urusi unaweza ukasema walikuwa na long term plan, na hata sasa hivi wataalamu wanakuambia na analyst wote tunavyoangalia tunaona kabisa anayehitaji zaidi hii ceasefire ya Ukraine ni Trump kuliko Putin. Trump ndio anahitaji zaidi masitishano ya mapigano kuliko Putin anavyohitaji, kwa sababu kwanza alijicommit akasema ndani ya siku 100, lakini
Moja, masaa 24.
masaa 24. Sasa unaona hiyo commitment ambayo aliweka, lakini Putin tayari wanakwambia kwanza anachukua maeneo zaidi, anashinda. Tayari kuna division iliyotokea. Kwa hiyo huyu ndio amekuwa na demand zaidi. Kwa hiyo Bro Sky, kiujumla tukikaa tukaangalia hali halisi, unaona kabisa Zelensky hali ni mbaya na pengine tunaweza tukampoteza kama mwenzangu alivyotangulia kusema, hatumuoni. Yani the best way ya yeye kuondoka ni kwa heshima. Hiyo ndio inabakiaga solution kwamba imeshashindikana, Putin hawezi akatoka madarakani nilokuwa namtaka. Sasa mimi ninaondoka na ng'atukaje? Ning'atuke kwa heshima kama rais mstaafu ama ning'atuke? Maana huwa kuna mstaafu na maana yes, na ukistaafu wewe mwenyewe kwa hiari yako umemaliza aidha kwa uchaguzi, kunakuwa kuna heshima nyingi na privileges zote wewe utazipata, tofauti ambavyo itakuwa the vice versa.
Ukastafishwa. Mstafishwa.
Unaweza ukapelekwa hata ukafunguliwa na mashtaka na vitu vingine, watu watatafuta tu namna ya kuweza kuna, japokuwa alisema napo Marekani najua kuna namna tu atakuja kupishana. Haya sawa, tumemtoa Zelensky, Marekani atataka aweke mtu wake. Urusi na wenyewe sasa hivi watakuwa washaanza kuangalia possibility, maana yale ni mataifa makubwa, wana FSB, watakuwa na wenyewe wameshaanza kuangalia. Hivyo ndio namna ambavyo tunasema hivi vitengo vya ujasusi vinavyofanya kazi. Urusi watakuwa washaanza kuangalia potential, nani hapa nani tunaweza tukamtengeneza, tunaingiaje, nani anaweza akawa. Wamarekani nao pia wameshaanza kuangalia. Kwa hiyo kuna namna Marekani sasa hivi wanaongea wanakubaliana, lakini kuna namna tu ni mataifa ambayo lazima yatakuja yatapishana kama ambavyo ilitokea baada ya vita vya pili vya dunia na kuanzisha Cold War.
Sasa kuna fact hapa kutoka kwa Zelensky kwenye huo mkutano kwamba of course tumezungumzia makubaliano haya mapya ya madini yatagharimu dola za Kimarekani bilioni 500. So almost utajiri mara mbili wa Elon Musk. So
Bro Sky, no, dola bilioni 500 of course, na hiyo ni budget ya Tanzania, kwa sababu sisi budget yetu kwa mwaka ni dola bilioni 20.
yeah.
Ukigawanya kwenye bilioni 500 unaweza ukaona ni budget ya miaka 10 kwa budget hii ya sasa hivi ambayo tunatumia ni 10 500, inakuwa ni zaidi 500 kugaia 20, zaidi inakuwa una 5 miaka
Most probably. Kwa 500, 500 kwa 20. Ah, hapana, ni mara nyingi. Kwa sababu kwenye 100 una tano, si ndio? 100 nyingine 5, 10.
150, sio
Kwa hiyo maana yake hapo kuna 20, kama almost 22 hivi, miaka 22, 23.
22, kwa sababu bilioni ile 20.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nimeongea hivyo ili watu waweze kupata picha ile halisi, yani
Ukubwa wake ukoje?
Ni mzigo wa maana.
Sasa yeye amesema kwamba ni vizazi 10 vya Ukraine vitapaswa kulipa hili deni. Halafu kingine alichosema ni kwamba walikubaliana na Biden ni msaada, ni grant.
10 generation.
Unaona? Lakini Biden, Trump yeye anataka amegeuke kwa mkopo huu, kwa sababu naamini kwamba makubaliano haya hayakuwa hata na mkataba, sio ya kupeana tu.
Sasa that's the funny part.
Yeah.
Unajua hapa hatuzungumzii mahusiano ya mimi na Sky ambayo tunaweza tukasema, nikamwambia Sky tulikubaliana wapi? Nenda popote unapotaka.
Yeah.
In which najua Sky hana, tunasema hana legal stand, yani hana miguu ya kisheria ya kusimama kunidhibiti kwamba bana tulikubaliana hapa ukasaini hapa. Na ndio maana Trump yeye kwa sababu anajua umuhimu huo anataka kumlazimisha huyu akubali. Na akubali, anasema hoja yake alisema Masubi the other time, na mimi nakazia kwamba mataifa mengine yote ya Europe kwa mfano wana ile fedha walizotoa zaidi ya dola bilioni 100 zinarejeshwa.
Kwa hiyo anasema mimi sielewi Biden alikuwa hata anawaza nini. Mtu anakuja tu anaongea anampa tu pesa nyingi kiasi hiki. Na hizi ni pesa za walipa kodi. Kwa hiyo manake ni lazima zirudi.
Lakini zilipitishwa Congress.
Sasa zimepitishwa Congress, lakini kwa rais aliyekuwepo manake alikuwa ana push, si ni Biden.
Kweli kweli.
Ni kama yeye sasa hivi anachokifanya. Yaani design kama hivi Senate na House of Representative wanaangalia mwelekeo wa rais. Kwa hiyo kwa kifupi, Trump ni mfanyabiashara ambaye hakubali kulose. Kwa hiyo yeye anaona Marekani walilose, anachokitaka anataka kurejesha. Kurejesha na kupata zaidi. Zelensky anaongea politely kuonyesha kwamba lakini sisi kisheria hatutakiwi kulipa, lakini narudia hapa sio issue ya Sky na Henry ambao eti mmesaini hapa tunazungumzia the superpower of the world, nchi tajiri duniani namba 1, lakini tunazungumzia na nchi kama Ukraine ambayo ipo kwenye life jacket, yani ipo kama kwenye mashine ya oxygen. Unaona iko kwenye what we call ni kama existential threat kwa nchi kama nchi, kwa sababu iko paralyzed, haina mifumo inayofanya kazi vizuri, uchumi wake hauko stable, infrastructure zimeharibiwa sana. It's almost maeneo mengi ya Ukraine ukiacha Kiev hayako vizuri. Kwa hiyo manake ni nchi hata leo hii Wamarekani wakisitisha kila kitu, kufanya reconstruction ya nchi ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi namuelewa legally, lakini masuala ya kimataifa, kama tungekuwa tunaangalia sheria, basi vitu vingi sana duniani vingekuwa vimenyoka. Kama tungekuwa tunaangalia, kuna haki za binadamu nyingi tu kila siku tunaziimba. Mambo mangapi yanatokea? Marekani wamefanya nini Iraq? Marekani wamefanya nini Afghanistan? Wamefanya nini Vietnam? Wapi wamewahi kuwajibishwa?
Na UN na hiyo UN Charter inazuia kabisa invasion.
Kwani sheria za kimataifa hakuna? Zipo.
Uturuki naye akaingia akashambulia Cyprus.
Exactly.
Kwa hiyo ni sahihi.
Exactly. So my point ni kwamba who dictate the rules? Nani ana dictate hizi sheria? Obviously tunafahamu nchi zenye nguvu ya kiuchumi ndo zinaamua nini kifanyike. Kwa hiyo hiyo tunakubaliana naye Zelensky, lakini it's too late. Yani huyu new sheriff in town aliyopo sasa hivi ni tatizo. Na huyu alisema hacheki na wowote. Yeye anachotaka ni hela. Yani anachotaka ni hela na faida. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa nataka kuongeza hapa hapa kwamba kuna watu wanaweza kuwa wanajiuliza kwamba kwa nini Trump amekuwa yuko very keen na hii deal ya madini. Marekani miaka ya 90, 1990 ilikuwa kwa kifupi ina depository kubwa na makampuni makubwa yanayofanya biashara hasa kwenye hizi tunasema rare earth minerals. Lakini inaonekana kuna kipindi trend ya faida ya haya madini ilikuwa inapungua, kwa sababu nafikiri by then hakukuwa kuna mahitaji makubwa sana kama yalivyo sasa hivi. Kwa hiyo makampuni mengi ya Marekani yaliokuwa yanafanya biashara hizi ni kama yaliacha. Yalivyoacha, China akaingia kimya kimya, akaanza kukamata maeneo yenye madini haya, anaingia mikataba. Leo hii Sky tunavyozungumza, China ana control tunasema 70% of global rare earth mining capacity ya duniani, 70% ya rare earth mining capacity, yani uwezo wa kuchimba ile na kuzalisha, 70% inashikiliwa na Mchina.
Na market
Halafu pia Mchina huyo huyo anashikilia 90% of processing capacity. Ukishachimba unatakiwa uya process. Sasa 90% capacity duniani anaishikilia Mchina. Kwa hiyo maana yake, kwa sababu madini haya mengi nilisema muda ule yanatumika kwenye electronics mbalimbali, kwenye high tech equipments na kwenye aerospace, maanake Mchina tayari ameshamwacha Marekani mbali. Kwa hiyo Trump anachokifanya, anatakiwa reduce hii gap ambayo Marekani wako nayo. Na ndio maana unaona anaona sehemu sasa, maanake huku kwingine ni kugumu kwa sababu hauna karata. Huwezi kuja Tanzania, huwezi kwenda wapi ukalazimisha kwa staili hii, huwezi kupata. Kwa hiyo sehemu ambapo wanaweza wakapata, tunasema shamba la bibi, ni Ukraine. Wana shida Ukraine na wameshategemezewa utegemezi. Kwa hiyo katika hali ya kawaida juzi pia kwenye mazungumzo kati ya viongozi wa Urusi na Marekani, zipo taarifa zinazosema kwamba Zelensky hii ya kuonekana kama sakinataka, Urusi wamewaambia Marekani apati. Unajua watu Tunafikiri Urusi na Marekani wanazungumza tu issue ya ceasefire na peace deal ya Ukraine. No. Wanazungumza, we say 60 degree negotiation. Yani maeneo ya diplomasia kati ya Marekani na Urusi wanazungumza, maeneo ya ushirikiano wa kiuchumi wanazungumza, maeneo ya sanctions, zile vikwazo vya kiuchumi vya Urusi wanazungumza. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho Urusi wamemuofa Trump, wanamwambia tunakupa sisi nafasi ya kushirikiana sisi na nyie kwenye eneo la Arctic. Eneo la Arctic linaonekana na lenyewe lina utajiri mkubwa sana wa madini na mafuta na gesi. Kwa hiyo wamewambia njooni, sisi hatuna shida, tushirikiane, hii ni fursa, tule wote hii keki. Lakini kama haitoshi, kuna makampuni makubwa ya mafuta yalikuwa yanafanya biashara ya mafuta na kuchimba mafuta Urusi kabla ya hii invasion. Kwa hiyo baada ya shida zilizotokea, makampuni baadhi yaliondoka, ikiwepo Exxon Mobil pia ipo, ni kampuni ambayo ipo Urusi. Kwa hiyo Urusi wamewaambia tena, Marekani mmepata hasara toka mwaka 2021 mpaka leo hii, mmepata hasara ya dola bilioni 300 kwa kuacha kufanya biashara na Urusi, kwa kuondoka kwenye kuacha hizi rasilimali. Njooni muendelee, sisi hatuna shida. Sehemu zipo, muendeleeni tu kuchimba. So wanampa Marekani na Trump alternative kwamba huyu kama anakuletea kiburi, sisi tunakupa hii, tushirikiane. Obviously terms atakazozipata Urusi sio atakazozipata Ukraine, kwa sababu Ukraine ni yeye ndo anaamua, lakini kwa Urusi lazima kutakuwa kuna mazungumzo ambayo kidogo yana hiyo some sort of equal bargaining power. Kitu kingine ambacho watu tunatakiwa tumuelewe Donald Trump. Sky, Donald Trump mwaka 1987 aliandika kitabu kinaitwa The Art of the Deal. Alikuwa anaelezea namna ya kufanya madili, yani deals. Kumbuka is a businessman wa muda mrefu na ana mafanikio kwenye eneo hilo. Sasa moja ya kitu alichokiandika kwenye kitabu chake ambacho yeye ndio anakiamini kwenye hiyo art of making deals, anasema, "My style of deal making is quite simple and straightforward. I am very high and I'll just keep pushing and pushing to get what I am after." Yani manake huwa anaanzia juu. Halafu kumbuka amesema simple and straightforward, na ndio maana tasema mimi watu wengine wanaomshangaa, he is like that. Yani yeye anachokitaka anasema hivi. Kumbe hii dili ya haya madini kumbe ilipaswa iingiwe na serikali ya Biden na Ukraine. Na kumbe Zelensky na timu yake waliamua kuzuia serikali ya Marekani ya Biden kuingia kwenye haya makubaliano kwa sababu waliona Trump anaweza akashinda. Trump akija, sisi tushaingia haya makubaliano pengine, na hilo ndo ilikuwa strategic mistake. Na naamini saa hizi wanajuta, bora wangefunga huo mkataba na babu Biden. Of course walikuwa na mudu, wangeweza kubageni nao in a way ambayo na wao kuna namna wangenufaika. Sasa wao walihisi hiki kitu kitamvutia Trump, anapenda dili, na ndio maana alivyoenda Trump Tower akamwambia, "I'm in for a deal, let's make a deal." Zelensky anamwambia Trump. Sasa kumbe Trump yeye dili anazozitakaga yeye sio anataka dili unaomletea wewe tu. Wewe ukishamletea na yeye anaiarticulate kwa namna ambayo anaona iko beneficial kwake. Kwa hiyo Trump ameanzia hapo juu. Sasa hata mkishukashuka wewe mtaishia pale anapopataka yeye. Na anapopataka yeye maana yake kama ni mkataba ambao ni wa generation 10, si ndio? Tunazungumzia vizazi 10, vizazi tunazungumzia miaka 100, 100 years. Kwa maana yake 10 ni miaka mingapi hiyo? Ni miaka mingi sana. Kwa hiyo kama ni hivyo maana yake yeye atawapunguza basi viwe 7 5. Still ni vingi. Mkataba ni indefinite. Mkilialia basi tuweke miaka 200. Bado ni mingi kwa sababu hata yeye hata kuwepo vitakuwa ni vitukuu vitakavyofaidi. Kwa hiyo that's why. The other thing ambacho nilikuwa nataka kukigusia ni kwamba of course kuna wakati tuliwahi kusema kwamba tulitoa list ya viongozi wenye wakati mgumu na tukawaomba watu waseme mwaka jana by then, lakini sasa hivi nafikiri Zelensky Sky ndio kiongozi mwenye stress na wakati mgumu zaidi duniani. Na Zelensky ana choice mbili. Ana choice mbili tu. Moja kwa sasa hivi, either aendelee kupigana na Putin yeye mwenyewe, yani apigane yeye, ambayo pia hawezi kushinda so far. Hiyo ndo choice ya kwanza. Choice ya pili, akubali kunyonywa kiuchumi, tunasema economic violation, na key ally wake ambaye ni Marekani. Those are two choices. Sasa tunasema ni necessary evil, achague moja kati ya hizo. Ya tatu ambayo na yenyewe ni kwake yeye mwenyewe sasa ni kuresign pengine, na hiyo in which it is itaangukia kwenye hizi mbili. Kitu kingine, inaonekana kwamba hii deal ambayo Wamarekani wanataka kulipwa na Ukraine, it is worse kuliko ya Ujerumani, yani ya vita ya kwanza ya Ujerumani ambayo walitakiwa kuzilipa zile tunasema Allied powers, nchi ambazo ziliwashinda kwenye vita ya kwanza ya dunia. Ujerumani aliposhindwa alitakiwa kuzilipa hizi nchi, na ukipiga hesabu fedha ambazo alitakiwa kuzilipa Ujerumani ni kama dola bilioni 30. Zelensky anatakiwa ajiposition kwenye dola bilioni 500. Kwa hiyo it is said kwamba jamaa amepewa, yani yuko kwenye wakati mgumu na yeye ni victim. Yani anasema sasa worst ni kwamba Ujerumani hawakuwa victim. Ujerumani walikuwa ni aggressor na walipigana wakashindwa. Yeye anaonekana ni victim kwa sababu ni nchi yake ndio imevamiwa na amenyang'anywa maeneo, lakini still anatakiwa alipe fedha nyingi kuliko ambazo Ujerumani alitakiwa alipe kwa mujibu wa mkataba wa Versailles ule wa mwaka 1919, ambapo baada ya kuambia Ujerumani walipe na wao hiyo fedha niliyoitaja walikuwa wanasuasua. Then mwaka 1921 mataifa haya makubwa yakaja na plan inaitwa Dawes Plan, ambayo ilipanga kurestructure ule mkopo wa Ujerumani kwa sababu ulikuwa ni mkubwa mno na wakawa wanasafa, yani kama wanahangaika kiuchumi. Kwa hiyo na tutakumbuka kuwa kuna economic depression pia hapa na pale ambayo ilikuwa ina loom kutokana na vita. Na wenyewe baada ya kurestructure bado wakawa na hali mbaya. And then mwaka 1929 wakaja na mpango mwingine unaitwa Young Plan. Young kwa maana kama ni kiongozi ambaye alisimamia huo mpango, ambao wenyewe ulikuja na lengo sala kusema jamani, hawa watu kulipa hili deni kwa namna lilivyo haiwezekani kabisa. Kwa hiyo wakawapunguzia, ikabaki kuwa kidogo sana. The other thing, mwaka baada ya vita ya pili ya dunia Ujerumani alishindwa tena, na moja ya sababu zilizofanya Ujerumani waingie kwenye vita ni kutokana na economic burden walioipata kutokana na makubaliano hayo ya kuambiwa walipe reparations. Kwa hiyo walikuwa wana struggle. Kwa hiyo ilitengeneza sentiment za kinationalisti, yani zile hisia za kwa nini sisi Wajerumani tunanyanyaswa. Kwa hiyo zilimpa nguvu Hitler ya kuwainua sasa watu wa Wajerumani kwamba tupigane dhidi ya watu kwa sababu wanatusuffocate na wanatuonea. Ikaja World War II. World War II wamekwenda wakashindwa. Walivyoshindwa ikafanyika kitu kinaitwa Potsdam Conference mwaka 1945 ilifanyika Ujerumani. Potsdam Conference, mkutano unawakutanisha nchi zilizoshirikiana, Uingereza, Soviet Union ambayo ni sasa hivi ni Urusi, Wafaransa pamoja na Waingereza, na Marekani. Walikaa kwa pamoja ndio wakagawana Ujerumani. Jamani tukiweka mpango kama ule wa Dawes Plan tuliosema mwanzo kutoka kwenye mkataba wa Versailles, hawa watu hawataweza kulipa, tutaingia kwenye shida ile ile. Tunafanyaje? Tugawane. Kwa hiyo Ujerumani ikagawanywa kwenye zones kama nne. Bwana Urusi chukua Eastern German, halafu wao wakachukua West. Sasa Urusi wewe chukua chochote utakachoweza kukichukua East. Cha kwanza kwenye viwanda. Kwa hiyo Urusi walichukua kwa sehemu kubwa sana teknolojia na viwanda vingi, mashine na nini zilizokuwepo upande wa East Germany, na rasilimali resources mbalimbali walichukua. Hawa wengine na wao wakachukua vya kuchukua upande wa magharibi. Kwa hiyo waligawa kwenye four zones tunasema. Kwa hiyo baada ya hapo, of course lengo lingine lilikuwa ni kuidismantle Ujerumani isiwe na nguvu tena iliyokuwa nayo hasa kwenye viwanda na teknolojia. Na baadaye kupanga mpango wa kuibadilisha kuwa kama jamii ya kilimo, iwe kama shamba tu wanalimwa bidhaa, lakini baadaye wakaona haitaweki. Kwa hiyo Marekani
Waliona kwamba Ujerumani imekuwa mwanzo wa uasi.
exactly. Kwa hiyo wakataka iwe shamba kabisa, yani ni kilimo tu, mnalima mahindi, mnalima matikiti maji, basi hakuna kutengeneza gari, hakuna kutengeneza. Kwa hiyo baadaye wakasema kwa sababu tumeshaidhibiti, Ujerumani ni muhimu kwa position yake ikawepo kwenye uchumi ili kustabilize ile recovery ya uchumi wa Ulaya. Kwa hiyo ndo wakaruhusu, lakini wanawadhibiti. Ndo wali anasema leo huwezi kuamini Ujerumani huyu kuna kambi mpaka za Wamarekani. Hizi kambi hazijaja bahati mbaya. Ni hii mikataba kwenye Potsdam Conference kwamba tutajenga kambi hapa. Maanake tunakumonitor na tunaangalia, tuna approve vitu mbalimbali. Kwa hiyo haya yote inaonekana kwamba kwa Zelensky sasa, kwa sababu ye ni mhanga, lakini still ukimkompea na kilichomkuta Mjerumani, kilichomkuta Mjapani, inaonekana yeye amepewa zigo kubwa kweli kweli, ni kama kabeba dunia kichwani. Kwa hiyo kwa kifupi, Sky, hiyo ndo hali ya Zelensky na Ukraine kwa sasa.
Yeah. Basi tusubiri tuone. Kama unataka kumalizia kwa ufupi bwana, yeah.
Kwa ufupi tu nataka ni speaking of Ujerumani, muda huu tunapoongea bana, walikuwa na uchaguzi unafanyika Jumapili na tayari uchaguzi umemalizika. Kwa kuna zile exit polls. Kwa hiyo chama cha bwana Olaf Scholz kimedondoka kwa kiasi kikubwa, wamepata 13%, na huu ni zile snap election kama zilizoitishwa Ufaransa. Serikali iliyokuwa madarakani ilikuwa ni ya muungano baina ya chama cha Olaf Scholz pamoja na chama cha Conservatives kama sijakosea, vile vyama vitatu ambao ni vine, kuna Red wenyewe kina Olaf Scholz rangi wanaotumia wakaandamana waliitwa the muungano wa taa kama zile za barabarani, red, green pamoja na kijani, red, green na yellow, vyama hivyo. Sasa ule muungano ukawa umeshindwana, ukawa wameshindwana kufikia makubaliano, kwa hiyo serikali ikafeli. Sasa kama tuna mambo tunataka kukubaliana yanashindikana, kwa hiyo serikali na collapse, kabidi aitishe uchaguzi. Ule uchaguzi leo ndo umefanyika, na kama ambavyo polls zilikuwa zinaonesha hali ya Olaf Scholz ni mbaya. Kilichopo ni kwamba chama ambacho kimeongoza ila kina 29% ni chama cha Conservative ambao vimeungana vyama viwili, alafu wanafuatia sasa walio ambao ni game changer AfD, ambayo inasemwa ndo kuna majenzi kama wote humo, wenyewe walikuwa wanakisupport hicho chama ambacho mmemwongelea Elon Musk pale. Elon Musk amekuwa na vurugu sana kwenye nchi za wengine. Tuliona Uingereza kamsumbua sana Starmer akisupport kile chama kinachopingana na kina Starmer, lakini huu mnapo hii AfD yeye kaisupport kwa kiasi kikubwa, sio yeye tu, mpaka Marekani nzima imeonekana wanasupport hapa. Hata ile juzi hotuba ambayo imetolewa Munich imeonyeshwa ni kama ilikuwa inalenga kuwapa nguvu hawa, na uweze amini Elon Musk mpaka kuna baadhi ya ile tunasema zile video calls za wakati wa kampeni zilikuwa zinapigwa na anahamasisha hao. Kwa hiyo wamefanya game changer hao AfD, na wanasema ni watu wa siasa za mrengo wa kulia, ndio wenyewe wana 19% na ndo polls zilikuwa zinasema hivyo 20%. Kwa hiyo bila shaka tutaona serikali ambayo ni ya tofauti kidogo nchini Ujerumani. Nadhani matokeo kamili yanaweza katangazwa kesho bila shaka.
Tutawajuza zaidi kwenye habari zetu kwa sababu ni late na mpaka GPS inapanda hii kutakuwa kuna mabadiliko mengi sana ya kile tulichokisema, kwa sababu hapa nazungumzia kwenye TV ndio kitu kinachoonekana, au sio?
Ya. Jumapili.
Yes. So asante sana kwa kuwa nasi kwenye GPS hii. Mimi naitwa Frederick Bundala, niko na Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi. Tukutane kwenye episode nyingine ya wiki hii kwenye GPS.